Let's pray. Eternal, gracious Heavenly Father, Lord of glory, we thank you for blessing us this good and blessed morning. Lord, we thank you for your faithfulness upon our lives. May you continue to be with us, especially for the class we are going to have, Westminster Confession of Faith. In Swahili, we pray the Lord you may make us to understand this theology lessons well. We may be able to apply the truths that we are learning in our lives, in our congregation, to teach the people. Even for the people who are viewing this course online, especially for Swahili speakers, they may be able to understand the message that we are teaching from this college, from the Word of God. Bless us all together in these 2 hours we are going to have. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Let's pick from where we ended. Tuanzie pale tulipoishia. Nimesahau baadaye Kiingereza. Tuanzie mahali tulipoishia, nafikiri ni ukurasa wa 13 kama sio mahali pale, lakini tutaanzia hapo alafu tutaendelea kuanzia mahali pale alafu tutasonga. Miss Angela, is the making noise I think you fan?
I'll reduce the fan speed. It's quite loud.
Yeah, because it looks very loud. Just put off, no problem. Kwa sauti ya feni ndio itakuwa inasikika huko sasa, sio inaongea. Tuanzie mahali ambapo tuliishia na ni namba 5 ya ukurasa wa sura ya 5 namba 5, tukiendelea kuangalia majaliwa ya Mungu au God's providence. Na tulisema kwamba tunapoangalia majaliwa ya Mungu, maana yake ni kwamba vitu vyote ambavyo Mungu amepanga vitendeke vinatendeka kwa utaratibu wake, na hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya katika ratiba ya Mungu au katika utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo tumejaribu kuona mambo mbalimbali mahali pale kwamba Mungu ni muumbaji wa vitu vyote, na katika kuumba anaendelea kushikilia uumbaji na vitu vyote ambavyo ameviumba. Pamoja na hivyo, tupate kuelewa kwamba Mungu anashikilia vitu vyote na asili ya vitu vyote vinatokana na yeye. Jambo moja ambalo la msingi sana ambalo lazima tulijue, Mungu sio mwanzilishi wa dhambi au makosa. Makosa yanatokana na utashi wa mwanadamu anapokuwa katika hali ya kutenda yale ambayo sio mapenzi na wala sio makusudio ya Mungu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba sababisho la kwanza ndilo ambalo la msingi sana, sababisho la kwanza. Lakini pia katika sababisho la kwanza kuna sababisho la pili, na sababisho la pili sasa ni utashi wa mwanadamu ambao yeye mwanadamu analazimisha kutenda yale ambayo ni matamanio yake mwenyewe, na kutenda matamanio yake sasa pale anaanguka. Namba 5 tunaambiwa sasa Mungu aliye na hekima zaidi, mwadilifu na mwenye neema nyingi. Kuna wakati ambapo kuna makundi mawili ya watu ambao kuna wale ambao ni watoto wa Mungu na kuna wale ambao ni wa uasi. Sasa wana wa Mungu ambao ni wateule ambao ni sisi, tunaweza tukajiuliza inakuwaje mtoto wa Mungu ambaye ni Mkristo, ni muumini, ni mcha Mungu, lakini anafikia mahali ambapo anakuwa katika hali ya shida. Tuna mfano mzuri, mfano wa mtu ambaye anaitwa Ayubu katika Biblia. Tumesoma muda uliopita pale tulikuwa pamoja. Ayubu alikuwa ni mtu mwaminifu, mkamilifu, mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, lakini tunaona jinsi ambavyo alipitia katika hali ambayo ni ngumu na hali ambayo pia ilileta kufika mahali ambapo alijiuliza kwa nini. Inawezekana na sisi pia kuna wakati tunajiuliza, nimekuwa mwanafunzi mzuri, nimeenda vizuri, nimetenda vizuri, nimekuwa mtumishi mzuri, nimefanya huduma vizuri, nimekuwa mchungaji, nimekuwa Mkristo mwaminifu, lakini inakuwaje sasa katika uongozi wa Mungu au katika maongozi ya Mungu ninapitia maisha ambayo sio mazuri? Tunaambiwa kwamba mara nyingi Mungu huwaacha watoto wake mwenyewe, yaani wale ambao ni wa Mungu mwenyewe, kwa muda kupitia majaribu ya namna nyingi na uharibifu wa mioyo yao wenyewe, ili kuwarudi kwa ajili ya dhambi zao walizofanya awali, Au kuwafunulia njia iliyofichika ya uharibifu na udanganyifu wa mioyo yao, ili wapate kunyenyekea. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana hali ambayo Mungu anaruhusu itokee kwetu ni kama Mungu ametupeleka shule, ni kama anatupeleka katika darasa, anatupeleka mahali ambapo katika anajua mwanadamu ni mwovu, mwanadamu tuna asili ya uovu. Hata kama umeokoka, hata kama ni mchungaji, hata kama ni kiongozi, hata kama ni nani, ile asili ya uovu bado iko ndani ya mwanadamu. Na hiyo asili ya uovu ambayo iko ndani ya mwanadamu imewekwa katika hali ya uasili kuanzia anguko la Adamu. Sasa wakati huo basi, kwa sababu ile asili ya uovu bado iko ndani yetu, Mungu anaruhusu kwamba ngoja nimwangalie, je, huyu mwanadamu ataendelea kuniheshimu au ataendelea kufuata njia zake mwenyewe? Kwa hiyo anatupa njia ya kutujaribu, na hiyo kutujaribu maana yake ni kwamba sasa tunapitia shida, tunapitia matatizo, tunapelekwa kipindi ambacho tunaanguka, tunakuwa kama ndio unaanguka, lakini sio kuanguka, ili kwamba uweze kujifunza na kunyenyekea, kwa sababu lazima tupate kutambua Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye ni mkuu zaidi. Tusome habari fulani katika Mambo ya Nyakati wa Pili, na katika Mambo ya Nyakati wa Pili tunaona fundisho hilo ambalo tunalizungumzia likiwa na maana gani, kwamba ni kwa nini Mungu anaruhusu jambo. Na huu ni mfano mzuri ambao tutajifunza habari ya Hezekia. Mambo ya Nyakati wa Pili na Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 32, nasoma tu mistari michache mahali pale. Ni mfano, ni habari ya unyenyekevu, kwamba Mungu anaruhusu kitu kitendeke kwa ajili ya mtu apate kujifunza unyenyekevu. Mstari wa 25 na 30 mpaka 26, 25 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 25 na 26, naomba nisome. Walakini kadiri alivyofadhiliwa Hezekia hakumrudishia vivyo, kwa kuwa moyo wake ulitukuka. Kwa hiyo ikawako hasira juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu. Sasa wakati ambapo Mungu anakutendea jambo, badala ya kumpa utukufu, naambiwa kwamba moyo wake ulitukuka, yani the self glory, alijiinua. Mstari wa 26, hata hivyo Hezekia akajinyenyekeza kwa ajili ya huku kutukuka kwa moyo wake yeye na wenyeji wa Yerusalemu, hata haikuwajia hasira ya Bwana siku za Hezekia. Kwa hiyo baada ya kutukuka basi ukawa unyenyekevu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu jambo litendeke, na jambo linapotendeka ni kwa ajili ya kutuadhibu au kutushusha ili kwamba tupate kunyenyekea. Kwa hiyo tujiulize kwamba ni kwa nini sasa napitia shida. Usimlaumu Mungu, lakini jiulize kwamba je, kuna jinsi ambavyo ningenyanyuka, ningejiinua zaidi, sasa Mungu anataka kunishusha? Ilikuwa mfano mzuri kwa Ayubu. Ayubu alifika mahali akasema kwamba Mungu ananijaribu, na akasema kwamba katika kujaribu nitatoka nikiwa dhahabu iliyo safi. Kwa katika dhahabu iliyo safi maana yake ni kwamba ndio katika ile kunyenyekea, unyenyekevu ambao Mungu anataka wenyewe. Katika kitabu cha Samueli wa Pili pia, bali inayofanana na hiyo, Samueli wa Pili, tusome Biblia, ni vizuri tukasoma Biblia, ni vizuri tukaangalia maandiko, kwa sababu haya mafundisho ya ukiri wa imani yana msingi katika maandiko, na kama maandiko sio msingi, maana yake ni kwamba yatakuwa ni maneno ya watu, yatakuwa sio mafundisho ya Biblia. Samueli wa Pili mstari wa mlango wa 24, bali nyingine ya jinsi ambavyo Mungu anaruhusu jambo litendeke ili baadaye lipate kuwa kwa utukufu wake au kwa ajili ya kunyenyekesha mtu. Samueli wa Pili, na hii ni habari ya Daudi. Samueli wa Pili mlango wa 24 mstari wa kwanza peke yake. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Sasa hapa hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, ikamtia Daudi nia juu yao. Sasa Daudi anaruhusiwa, aambiwe nenda kawahesabu watu. Mungu anaruhusu jambo baya litendeke. Daudi ni mtu wa Mungu kabisa, Hatuna wasiwasi na huo, lakini sasa Mungu anaruhusu jambo litendeke ili kumpima huyu mtu. Je, Daudi atajibu namna gani? Kuna uwezekano Daudi angesema kwamba hapana Bwana, siwezi kuhesabu watu kwa sababu nikihesabu maana yake nitajitolea utukufu, itaonekana kwamba nimetenda kwa sababu nina jeshi kubwa, nina watu kubwa. Lakini Mungu akaruhusu, na aliporuhusu Daudi akafanya vile, alifanya vile Daudi kwamba ingeweza kukataa, lakini akafanya. Alipofanya maana yake nini? Maana yake ni kwamba Daudi alishindwa kutambua nguvu ya Mungu na alishindwa kunyenyekea. Ndio maana baadaye atajibu mstari wa 10, mstari wa 10, Samueli hiyo mstari wa 10, mstari mlango wa 24, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu watu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa hayo niliyofanya, lakini sasa ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Mwanzoni Mungu aliruhusu litendeke, na anaporuhusu litendeke, maana yake ni kwamba anaruhusu ili kwamba kumpata, kumpima huyu mwanadamu, huyu mtu wangu ataendelea kuishi katika utaratibu wa mapenzi yangu au ataishi kwa kufuata nia yake mwenyewe. Lakini kusudio kubwa ni ili apate kunyenyekea. Mstari wa 10 tunamuona Daudi akinyenyekea. Na ndio fundisho ambalo tunalipata mahali hapa pia kwamba wakati unapopitia maisha ya dhiki ukiwa ndani ya Yesu Kristo, unapopitia jaribu ambalo linakuja ambalo Mungu ameruhusu litokee mbele yako, isifike mahali ukajiuliza ni kwa nini. Jiulize ni kwa nini, lakini unapojiuliza kwa nini, rudisha yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kukufundisha, na Mungu anapotaka kukufundisha maana yake kwamba atakufundisha kwa njia mbalimbali, na kwa kuamua na kuwainua kwenye utegemezi wa karibu zaidi na kudumu kwa ajili ya kujitegemeza juu yake mwenyewe, na kuwafanya wawe macho zaidi, dhidi ya matukio yote ya baadaye ya dhambi na kwa ajili ya malengo mengine katika mengine ya haki na matakatifu. So Mungu anaruhusu ili kutuonya, kutuonyesha baadaye kwamba kuna jambo gani ambalo lazima niwe chukue tahadhari, nijue kwamba ili lisije likatokea tena mbele yangu. Kumbuka jinsi ambavyo habari ambayo ilitokea wakati wa Petro. Katika Petro, katika sehemu ya pili ambayo nasoma Marko mlango wa 14, hapo tusome mahali pale pia. Unajua Mungu anaruhusu jambo, na akisharuhusu jambo likitendeka linatufundisha kwamba baadaye tuchukue tahadhari zaidi, na baadaye tusiishi maisha ya dhambi, lakini baadaye tuzidi kumtegemea yeye zaidi. Marko mlango wa 14 mstari wa 66 mpaka 72. Na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayosema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuwaambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika huu mmoja wao, kwa sababu huu Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, sijui mtu huyu mnaye mnena. Kwa mara baada ya hapo tunaambiwa kwamba jogoo akawika mara ya pili, na baadaye ndio akakumbuka alikuwa ameambiwa nini. Alipojua kwamba alikuwa ameambiwa nini, tunaambiwa kabisa kwamba alipolifikiri akalia. Na kulia ambako Petro analia mahali hapa ni tofauti kabisa na kilio ambacho baadaye tunaambiwa kwamba Yuda alikifanya. Kilio ambacho Petro anakilia mahali hapa ni kilio ambacho tayari kimeshamfundisha tu, kama Daudi alipohesabu watu akakumbuka kwamba amefanya upumbavu. Na hapa pia Petro anakumbuka sasa, mara baada ya kile alichokifanya kimeruhusika, lakini kumbe ameanguka katika yale ambayo yalikuwa sio nzuri. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu hakumwacha mahali pale, kwa sababu ilikuwa ni kusudi ili kwamba kuna malengo matakatifu ambayo Mungu alikuwa anayaweka kwa Petro. Haya malengo matakatifu ambayo alikuwa anayaweka kwa Petro tunayapata wapi tena? Yohana mlango wa 21, tumalizie mahali pale tuangalie sasa anachosema mahali pale. Na hiyo tunaona kwamba Petro kwa sababu alilia, kule kulia alilia kilio cha toba, sio kwamba alilia machozi, si machozi peke yake, ila ni toba alifanya mahali hapa. Na hiyo toba ndio ambayo tunaiona sasa matokeo yake katika Yohana mlango wa 21 mstari wa 15 na 17. 21 15 mpaka 17. Ukishamaliza kufungua tafadhali fuatilia mahali pale ninaposoma. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, "Je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simon wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simon wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alipomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Sina sababu ya kuendelea au sio kusudio langu kuchambua maneno ya nakupenda, napenda, nakupenda mahali hapa. Labda hiyo tutafanya katika somo jingine ambalo utaingia, lakini kusudio langu kuu ni kuangalia urejesho ambao Petro anaupata pale alipomkana Yesu, na mara baada ya kumkana sasa tunaangalia urejesho ambao anaupata mara baada ya kulia na kutubu. Anapewa wajibu mwingine, na wajibu anaopewa sasa ni ule wa kuchunga kondoo au kuwa kiongozi au kupewa huduma. Jaribu kutafakari sana habari ya Petro kumkana Yesu Kristo na habari ya urejesho ambao amepewa. Ukitafakari unaweza kusema kwamba kwa nini mambo kama haya yanatokea? Yule ambaye alionekana kwamba amemkana Yesu Kristo hafai, kwamba simjui, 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 inafika mahali anapewa huduma ambayo sasa ni ya kulilinda kundi la yule Kristo yule yule pia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimruhusu Petro aingie katika kipindi hiki cha kuweza kufikia hatua ya kumkana, lakini pia apate kutambua ndani ya moyo wake ili apate kunyenyekea na kutubu kweli, na pale anapotubu sasa anarejeshewa utumishi tena. Kwetu inakuwaje? Kwa mtumishi wa neno la Mungu, kwa mtu ambaye amepewa kazi au ameitwa katika shamba la Bwana kwa ajili ya kutumika. Kuna wakati mwingine ambapo tunaanguka katika majaribu au tunakuwa katika hali ya kufikia kuanguka katika majaribu, lakini Mungu aliye mwaminifu bado anatusimamisha. Na katika kutusimamisha maana yake ni kwamba bado kuna kusudio ambalo anataka upate kulifanya katika huduma ambayo amekuitia. Kwa malengo makubwa matakatifu ambayo bado yako mbele yetu, bado Mungu anazidi kutusimamisha na kutuita. Petro alirejeshwa. Nasemaga mara nyingi sana kusomaga habari ya Yuda Iskariote kumsaliti na kukana. Okay. Mimi nimekuja mahali, nimekuja hapa darasani nikasema kwamba wanafunzi fulani ndio wamefanya kitu fulani, au yani nikampoint mtu fulani. Lakini wakati mwingine nikasema simjui mtu. Unajua wakati mwingine nikitafakari sana nasema kwamba waliofanya kosa kubwa zaidi Petro. Yaani kutafakari kibinadamu katika ile ufikirio wa binadamu kawaida, Petro alifanya kosa kubwa sana kusema simjui, simjui, simjui. Huyu mwingine akasema jamani, yule pale msulubisheni. Kosa kubwa si tu kosa ambalo walifanya, wote wameingia katika majaribu ya kukata uhusiano na Yesu Kristo, lakini hatua ambazo wanazichukua Yuda Iskariote badala ya kurudi kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, ambaye ni mti ulio hai, ambaye ni mti wa uzima, akakimbia akaenda katika mti ambao umeoza. Alipoenda katika mti ambao umeoza, kule alijitundika, alipojitundika akajiua of course, mpaka mti ukavunjika, akaanguka na akafa bila toba. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kuna toba ambayo inatupelekea, kuna huzuni ambayo inatupelekea toba, lakini pia kuna huzuni ambayo inatupelekea nini? Kuanguka. Of course, na hii ambayo ya Petro ni huzuni ambayo ilimpelekea kwenye toba, sio huzuni ambayo ilimpelekea katika kifo, ilimpelekea katika toba, toba ambayo ilifanya pia arejeshwe tena katika huduma ambayo Mungu alikuwa amemuitia.
Mwalimu, samahani kidogo hapo.
Yes. Ndio.
Umefundisha vizuri kuhusu Petro na Yuda kwamba dhambi ni ile ile, lakini ni hatua gani wameichukua ili kurudi katika uhalisia.
Yes.
Lakini kuna andiko moja ambalo huwa linanisumbua ambalo linasema ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu. Alafu maelezo pale asema sijui, yaani ni bora sio hata asingezaliwa, lakini nini. Andiko nimelisahau kidogo, lakini niliapa andiko hilo, lakini unaweza ukanisaidia kwa hilo kuhusianisha na hayo matukio mawili ya Petro na Yuda.
Of course, ole maana yake ni kitu ambacho ni kibaya kabisa, ni kama laana. Kwa hiyo ole ilikuwa imeshatamkwa kwa yule ambaye atamsaliti mwana wa Adamu, kwa sababu alifanya kitendo ambacho hakifai. Kumsaliti mwana wa Adamu maana yake ni kwamba kuruhusu au kumfungulia njia kwamba aende kuuawa. Lakini hayo yote ni kutimiza maandiko ambayo pia yalikuwa yameandikwa. Lakini ole wa yule ni nani? Alikuwa hajulikani ni nani. Lakini lazima angekuwepo mtu ambaye angemsaliti. Sasa ni nani alifanya kile? Of course ilija kuanguka kwa Yuda Iskariote. Sijasema kwamba yule alifanya kitendo kizuri, sio tukaelewana vibaya, lakini kwamba bado ole anabakia pale pale. Swali ambalo kitu ambacho nakizungumzia nimehusianisha mimi kutokana na jinsi ambavyo Petro alilia kilio ambacho ni cha toba na akaletwa tena kwa ajili ya malengo mengine ya haki na matakatifu. Mungu alikuwa amekusudia jambo zuri. Lakini kwa huyo ambaye ni wapotevu ambao tunasoma hapa chini sasa, ambaye ni Yuda Iskariote, alikuwa ni mwana wa uovu. Yesu mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anapoingia katika, anaporuhusu, Mungu anaporuhusu mabaya yatendeke, ni kwa ajili ya malengo matakatifu mbele yake, ni kwa ajili ya kumfundisha jambo, kwa ajili ya kumfanya arejee, ashuke tena zaidi, kwa ajili ya kunyenyekea kumrudia Mungu. Lakini wale ambao ni waovu wanafanya vile kwa ajili ya uharibifu wao wenyewe, na ndio kesi kwa Yuda Iskariote. Alifanya vile kwa ajili ya uharibifu wake mwenyewe, na ole wake bado inabakia ni ole, kwa sababu alifanya kitu ambacho hakikutakiwa kabisa.
Mchungaji,
Ndio
kwa maana hizo kuna mambo ambayo hayaepukiki ikiwa ni mpango wa Mungu,
habari.
hayaepukiki. Yaani
Kila kitu ni mpango wa Mungu, mambo yote ni mpango wa Mungu, yote. Hakuna jambo. Tulipoanza topic hii na sura hii, tulianza kusema kwamba hata kikitendeka kitu useme kwamba kuna kitu kimetendeka kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kwa bahati mbaya kwa Mkristo. Kila kinachotendeka kinakuwa ni mpango wa Mungu na ni ratiba ya Mungu ya umilele, kwamba tu inatimia wakati ule. Lakini sasa katika mpango wa Mungu, sasa kuna sehemu mbili. Nimesema kuna makundi mawili ya watu. Kuna mtu ambaye ni mwana wa Mungu, lakini hapo chini yake namba 6 kuna wale wasiomjua Mungu. Sasa wale wasiomjua Mungu kwa sababu ya utashi wao, Mungu anaruhusu pia utashi. Usisahau pia ni kitu ambacho ni kiko complicated kidogo. Sasa katika Mungu kuruhusu, bado Mungu sio mwasili wa nini? Wa dhambi. Usisahau hilo. Sababu sasa unaweza kuona kwamba ni mpango wa Mungu wenyewe, ina maana kwamba hata nikienda kuiba ni mpango wa Mungu. Mungu bado sio mwasili wa nini? Wa dhambi. Kuna utashi, kuna sababu ya pili, kuna sababisho. Asili ipo, lakini pia kuna sababisho. Sababisho sasa ni ile ya pili. Wewe mwanadamu sasa kiumbe unapoenda kufanya kitu, hapo huwezi kulaumu Mungu.
mchungaji, Yuda Iskariote ni Yesu Kristo ndiye aliyemchagua kuwa mwanafunzi wake.
Ndio. Kabisa.
Sasa ukisema kwamba yeye kumsaliti ilikuwa ni kwa mapenzi yake mwenyewe, yaani kwamba ni utashi wake, kwa maana kwamba Yesu alimchagua mtu ambaye alikuwa sahihi.
Alichagua mtu ambaye ni sahihi kabisa.
Na katika usahihi huo, lakini kumbuka bado alikuwa ni mwanadamu kama mwanadamu. Yeye Yuda Iskariote kati ya wale timu ya 12, yaani ni fundisho zuri sana kwa mahali pale kwamba kumbe katika kuchaguliwa, katika kuenenda, katika kuendelea kufanya kazi kuna magugu na kuna ngano. Kwa hiyo inawezekana Yuda Iskariote ilikuwa ni kati ya magugu ambayo ilikuwa katikati ya ngano. Wakaendelea kukua pamoja, na walipokuwa pamoja ilijulikana moja kwa moja kwamba kumbe hili ni gugu tu limekaa mahali hapo, sio ngano. Na ndio baadaye ikaenda katika njia ambayo ilikuwa inastahili. Kwa hiyo pia hata katikati yetu tuje katika namna hiyo pia tujue. Mungu msiweze kusema kwamba imewezekanaje yule mwanafunzi akawa pale BCA, na maana Mungu alimuita. Na maana kweli Mungu alimuita amekaa pale kwa tabia mbaya namna hiyo. Mungu anaruhusu katika utashi wa mwanadamu anakuruhusu, lakini mwisho wa siku hakuna Mungu atapangua kila kitu kitakuwa wazi. Kwa hiyo pia Yuda Iskariote katika kuwa katika ratiba, kuwa katika timu ya wanafunzi wa Yesu Kristo ilikuwa ratiba nzuri kabisa ya Mungu ya kukamilisha mapenzi yake ya milele makamilifu. Anajua kila kitu, sio alikuwa hajui, Mungu anajua kila kitu. Lakini pia kitendo cha Yuda Iskariote kumsaliti Yesu Kristo kilitokana na nini? Na uovu wa moyo wake mwenyewe, uovu ambao ulikuwa ndani yake na kusudio ambalo lilikuwa ndani yake ambalo ni la kutafuta kitu ambacho kilikuwa nisemeje, kitu ambacho alikitamani, utashi ambao alitamani. Kumbuka alikuwa sema kwamba jamani, nimekaa naye siku zote mpaka karibu anasema anaondoka, mimi tegemea atakuwa mfalme, kumbe ufalme wake hauna maana. Akataka apate chake mapema. Alikuwa ni mtu wa kimwili zaidi kuliko mtu wa kiroho. Aliangalia faida ya sasa hivi kuliko faida ya baadaye. Hiyo ndio tabia ambayo alionayo mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Anaangalia kilichopo sasa, aangalie vile ambavyo ni vya milele. Kwa hiyo Yuda Iskariote hakuangalia maisha ya milele, ila aliangalia atapata nini sasa hivi. Niende nikamsaliti nipate 30 yangu, nipate 30 yangu, niweke mfukoni, nichukue changu mapema nipite hivi. Sababu after all anakufa tu, na kisha kufa atakuwa na faida, sitapata faida tena. Nilitegemea atakuwa mfalme, na akiwa mfalme labda Petro akiwa waziri mkuu na mimi nitakuwa waziri wa fedha. Kumbe alikuwa hivyo. Akaona hii kila siku jamaa anasema kufa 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 kila siku. Ngoja huyu jamaa atakufa kweli, ngoja nichukue changu. Je, kuna watu wa namna hiyo? Wapo. Ni tabia ya mtu ambaye ni mdunia, ni tabia ya mtu ambaye ni wa mwili, ni tabia ya mtu ambaye bado hajabadilika, mtu ambaye anapelekea maisha yake katika tamaa ya mwili kwamba nipate faida sasa hivi, aangalie mbele. Naomba nimeshakuona. Yes.
Samahani mwalimu. Na swali kwamba umesema kwamba Petro yeye baadaye kilimgeukia kwamba alichokifanya akatubu, kijuto yake na kutubu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia kwamba maana yake hata Yuda naye angejua angetubu, maana yake angesamehewa ile dhambi.
Kweli ingesamehewa kabisa.
Angesamehewa.
Ingekimbilia katika mti wa uzima ambao ni Yesu Kristo, angesamehewa. Lakini alikuwa ameandikiwa upotofu tayari. Unajua maana ndio tunasema kwamba mpango wa Mungu wa milele. Unajua mpango wa Mungu wa milele, na ndio maana naomba tuende hivi, ndio mahali ambapo tunatofautiana na naandika ukiri wa imani wa Ameri. Na mojawapo kati ya vitu ambavyo naandika ni kuna sehemu ambapo wanafuata utaratibu wa Kiluteri, na mojawapo kati ya taratibu za Kiluteri ambazo zipo ni kwamba hawaamini kitu ambacho kinaitwa election, uchaguzi wa Mungu wa milele. Sasa katika uchaguzi wa Mungu wa milele kuna watu ambao wameandikiwa tayari kwamba ni wapotevu, na kuna watu ambao wamechaguliwa. Sasa katika uchaguzi wa Mungu wa milele watu kama akina Yuda wako kule. Kwa nini? Kwa sababu tayari wao wameshachagua kule, na ndio maana tunasema kwamba Mungu yeye mwenyewe wameshapangiliwa wale, na kuna jinsi ambavyo watabadilika kutoka kule. Ni mpango wa Mungu wa milele. Kwa nini aliamua? Kwa sababu kwanza mwanadamu mwenyewe alichagua kwenda kule kuanzia pale mwanzo alipomweka katika bustani ya Eden, ni wale ambao walichagua kwenda kule. Lakini wale ambao walipanga kwamba wapate wokovu wa kina Petro, neema ya wokovu inawashukia. Labda niulize swali lingine ambalo nitajibu swali lako kwamba yule aliandikiwa, unaweza kwenda kusikia Injili, wewe uko hapa Edward sasa hivi, sio? Naamini kwamba katika kuhubiriwa Injili kuna mtu ambaye ameshahubiriwa na Injili. Yeye Hajaja hapa chuo bado, hajampokea Yesu Kristo bado. Wewe umepata neema ya kumpokea Yesu Kristo. Kwa nini? Huwezi kusema kwamba huwezi hivi ule ingeokoka kama mimi siku ile. Ingeokoka kama mimi siku ile. Na inawezekana yule mtu akafa bila kufahamu Yesu Kristo pia. Ingeokoka ingekuja, ndio ingekuwa ingekuja, lakini je, aliokoka? Hapo kuna uchaguzi sasa. Ndio uchaguzi wa Mungu wa umilele. Kwa hiyo Yuda angekuja, kitu ambacho sasa haiwezekani sababu afanye nini? Hakuja, sio? Angewezekana lakini hakuja. Angekuja ingekuwa Petro, lakini haikuwezekana kwa sababu ilikuwa sio katika mpango na ratiba ya Mungu pia. Kwa mtu ameshaokoa tena upande huu. Hapa nataka niendelee.
Na lingine. Na lingine.
Lingine.
Samahani, huwa tunasikia kwamba mtu anasema Mungu amemjaribu. Hivi Mungu anamjaribu mtu au ni kwamba anaruhusu tu jaribu litokee?
Mungu amjaribu mtu. Mungu amjaribu, na ndio tunasema kwamba mtu, okay, Mungu amjaribu mtu anaporuhusu jambo litokee, anaruhusu katika hali ya kuangalia kwamba je, ni kwa jinsi gani ambavyo utasimama katika uaminifu ule ambao ni kusudio lake. Hilo jambo la kwanza, tusahau hilo. Jambo lolote linalotokea katika maisha ya mwanadamu ni kukupima kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo utasimama katika ukweli wa kile ambacho kimefunuliwa katika neno la Mungu. Hilo tu. Mfano mzuri wa Ayubu. Ayubu yaliyopata yale yote, hatusemi unajua neno majaribu lazima uwe makini sana kuliangalia. Kwa sababu unaposema majaribu, tumechukulia majaribu katika ile hali ya nini? Ya kutenda dhambi. Tunachukulia majaribu katika ile ya kuanguka. Tunachukulia majaribu katika ile hali ambayo ninafanya kitu ambacho ni sinful, kitu ambacho ni cha dhambi. Lakini si kweli. Majaribu ni kama njia mojawapo ya kukufanya uonekane kwamba umethibitika zaidi. Napokupa quiz, napokupa test, napokupa mtihani, si kwamba nakufanya ili ufanye dhambi. Lakini wakati mwingine unapoandika mtihani ukiibia, hilo ni jaribu la dhambi. Lakini ukifanya mtihani vizuri, maana yake ni kwamba ili somo la ukiri wa imani nimelisoma vizuri, kwa hiyo ninafanya nifaulu vizuri, najipima. Kwa hiyo pia Mungu analeta majaribu, majaribu yanaruhusika ili kuweza kutupima kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo tumesimama. Majaribu yale ambayo ni uovu yanapotufanya tuanguke katika uovu, sasa hiyo ni asili ya mwanadamu mwenyewe, kwa sababu Mungu hamjaribu mwanadamu katika yale uovu, katika yale kutenda uovu. Lazima tukubaliane hilo. Kwa hiyo lazima kuna Kiswahili chake, najaribu kutafuta Kiswahili sahihi napoongea, najaribu kutafuta Kiswahili sahihi cha kutafsiria maneno ambayo kuna temptations na kuna kitu ambacho tunaita testing. Sasa jinsi gani ambavyo hiki ni jaribu mojawapo, sio jaribu ambalo linakupelekea kutenda dhambi, hapana. Ni jaribu ambalo linakupelekea kusimama imara katika imani zaidi. Tueleze. Mtu amelala. Yuko mbele yako kabisa hapo analala. Yaani mbele yako kabisa ananiangalia.
Samahani, itakuwa labda sijaelewa vizuri kwenye swali la mtumishi wa Mungu Jasoni.
Ndio.
Nafikiri alitaka kujua, sijajua kama nilielewa vizuri, nafikiri alitaka kujua Yuda Iskariote alipochaguliwa na Yesu Kristo ni mpango wa Mungu au Yuda Iskariote ameanguka baada ya kuchaguliwa na Yesu. Yaani kwamba alichaguliwa ili kutimiza maandiko au alichaguliwa akaanguka baada ya kuchaguliwa.
Yuda Iskariote alichaguliwa katika utaratibu mzuri kabisa, wala si kwamba alichaguliwa kwamba yeye atafanya kitu hiki. Ingawa sasa katika ratiba ya Mungu ya milele, Mungu anajua kila kitu. Unajua Mungu hatumfunge kwenye nani? Kwenye boksi. Yaani naogopa sana swala ambalo linamfunga Mungu kwenye boksi. Nitatoa mfano mzuri, najibu swali, nikumbushe kama sitarudi mahali pale. Tuko mahali hapa darasani, sawa? Kuna mwanafunzi ambaye hatahitimu miaka miwili hapa, au hatahitimu kozi yake. Hivi Mungu anajua? Eh? Si Mungu anajua? Yaani jibu kwa ujasiri kabisa ni Mungu anajua. Kuna mtu ambaye hatamaliza miaka yake, yani itafika mahali ataondoka. Kuna mwenzetu ambaye tulikuwa naye juzi, sio? Kila mtu alikuwa anaona ni mzuri, mwanafunzi mzuri, anafanya vizuri, anafaulu vizuri, ni mwanafunzi mzuri mpaka nafikiri alikuwa ameshaanza kualika watu kwenye nini? Kwenye mahafali, nitagraduate mwezi wa 4. Inawezekana kule alikuwa ameshaanza kualika. Hivi Mungu alikuwa anajua kwamba siku moja ataanguka na ataondolewa?
Chuoni? Anajua kabisa Mungu, hamna kitu ambacho Mungu kinapata Mungu kama ni mshtuko. Swali, je, Mungu ndiye amempelekea mpaka pale akaanguka? Hapana, kuanguka ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo pia Yuda Iskariote, narudi sasa pale, Yuda Iskariote Mungu alimchagua kama mtu mwingine yote, kama alivyo Yohana, Mathayo na nini wanafunzi. Lakini katika kuishi kwao kule katika huduma, huyu alimalizia safari yake hivi. Alimalizia kwa kumsaliti Yesu Kristo. Alimalizia kwa uovu, alimalizia kwa uharibifu. Na ndio jinsi ambavyo ilikuwa iwe hivyo sasa katika ratiba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alimchagua, si kwamba alimchagua ili akaanguke. Sababu watu wana mafundisho namna hiyo kwamba alichaguliwa ili kwamba akatimize kwamba Mungu alimchagua mtu mwovu. Hapana, hakuchagua mtu mwovu. Alichagua kati ya watu ambao wote wataendelea kuifanya kazi, lakini baadaye akamalizia jinsi alivyomalizia mwenyewe.
Samahani, kuna andiko ambalo linaonyesha kwamba yule alikuwa ni mwana wa upotevu, kwa hiyo alichaguliwa akiwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana tukataka kujua kwamba ni mwana, isipokuwa yule mwana wa upotevu, maana yake Yuda Iskariote.
Mwana wa upotevu.
Yohana 17.
Yeah?
Yohana kwenye
Yohana 17.
Yes. Kwamba nimewaombea wote wote.
maombi ya Yesu, nawaombea wote isipokuwa yule mwana wa upotevu. Sasa ndio maana tunataka tujue kwamba Yuda alichaguliwa akiwa Mungu, ni mpango wa Mungu wa umilele kwamba Yuda Iskariote anakuja kutimiza maandiko, au Yuda Iskariote alikuja kuanguka baada ya Yesu kumchagua, ili tuwe na namna nzuri ya kufundisha huu mstari.
Alichaguliwa kama jinsi walivyo wengine wote. Yaani ufundisho hilo. Mwana wa upotevu, kila mtu ni mwana wa upotevu. Sawa, kila mtu ni mwana wa upotevu, lakini mwana wa upotevu anatumika mahali hapa ni yule ambaye hana uwezekano kwa nini wa kurejea tena. Tunaweza son of perdition. Huyu hana uwezo, hana uwezekano wa kurejea toba, hana uwezekano wa kurudi katika toba. Na ndio katika ratiba ya Mungu, tena katika ratiba ya Mungu wa milele, katika mpango wa Mungu wa milele, katika mafunuo ya Mungu wa milele, anajua kwamba huyu ni mwana wa upotevu. Lakini je, alikuwa ni mwana wa upotevu? Alikuwa ni mwana wa upotevu ndani yake kwa sababu, lakini alikuwa bado na hiyo neema ya kuendelea kuweza kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo ingeweza kupata wokovu, kwa sababu wokovu ni wa watu wote. Mwana wa upotevu kwa sababu ya eternal decree. Swala ambalo nataka kulikataa hapo ni nini? Ninachotaka kukipinga katika maswali yenu ni kwamba Yesu alipomchagua alimchagua ili akamsaliti baadaye. Hapana, sio ili akamsaliti, alichagua ili afanye kazi. Lakini katika kule kufanya kazi alikuwa ni mwana wa nini? Wa upotevu tayari, kwa sababu lile ambalo lilikuwa limekaa ndani ya kusudio la moyo wake lilikuwa limeshapandikizwa ndani ya moyo wake na kusudio lilikuwa limeshakaa ndani tayari. Tukisema kwamba alichaguliwa ili akaanguke tena, maana kwamba Mungu alimpangilia. Kwa hiyo tutasema Mungu ni mwasilishi wa nini? Wa uovu. Naomba mnielewe sana, kuna kitu ambacho nataka kukipinga kwamba Mungu si mwasilishi wa nini? Wa uovu, kwa sababu Mungu hakumchagua yule kwamba naweka na huyu muovu hapo. Ina maana sasa Mungu ndio mwasilishi wa Yesu kufanya nini? Kusulubishwa. Kwa hiyo ina maana aliweka kifaa cha kumuua Yesu baadaye, hakufanya hivyo. Yeye alichagua watu wa kutenda kazi, lakini ule uovu ulikuwa katika uovu wa mwanadamu, kama jinsi ambavyo uovu uko ndani yetu sisi wote. Mungu ametuita sote, lakini katikati yetu inawezekana kuna mwana wa nini? Wa upotevu. Ni nani huyo? Mimi sijui, lakini Mungu anamjua. Yule Iskariote alikuwa ni wanafunzi, lakini katika wanafunzi kwamba akapewa huduma nzuri ya fedha na nini, ina maana alikuwa ni very promising. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaonekana anafaa sana. Alikuwa ni mtu ambaye inawezekana hata ingekuwa ni mtu ambaye ni mzuri, lakini ndani yake katika uwepo wa Mungu wa milele, huyu ni mwana wa upotevu. Nani mwana wa upotevu hapa? Unamjua? Unaweza kueleza mwana wa upotevu hapa? Hapana, lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Tunapoenda kuhubiri Injili, na kuzungumza tena, narudia tena katika upana mapana yake. Unapoenda kuhubiri Injili, unajua ni akina nani ambao ni wana wa upotevu? Yaani unapoenda kuhubiri Injili na vile akafanya evangelism. Sasa na wana wa upotevu ni upotevu tu hao katika mpangilio wa Mungu milele. Yaani unapohubiri Injili, kuhubiri Injili kwa watu wote. Nani ambaye ni mwana wa upotevu? Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo pia katika kesi ya wanafunzi wale thenashara, mwana wa upotevu anabakia pia ratiba ya Mungu ya milele.
Lakini mwalimu, kulingana na ile doctrine ya predestination and election, mahali inasema kwamba mtu akiitwa na Mungu, kama amechaguliwa na Mungu kweli, hawezi kupotea.
Ndio. Yeah. Hawezi kupotea.
Sasa ilikuwaje kama Yuda kweli alichaguliwa na Mungu, ilikuwaje akapotea? Kulingana na hii doctrine ya predestination and nani election.
Walipochaguliwa alikuwa ni mwana upotevu. Alikuwa tayari mwana upotevu. Yaani tunachozungumzia kuna vitu vingi tunachozungumzia. Kuchaguliwa, tunachozungumzia kuchaguliwa ni kuchaguliwa ndani ya thenashara. Sio kuchaguliwa katika wokovu. Yaani swali linapojibu swali la hawa ni kuchaguliwa katika ile timu ya watu 12. Wale 12 sio kwamba walichaguliwa kwamba wote walikuwa wameshaitwa kwamba waitwe kwa ajili ya wokovu. Hatuzungumzie habari ya wokovu pale. Tunazungumzia habari ya utendaji kazi, kwamba ni waliitwa walio commissioned katika kazi. Na ndio maana tunajifunza kwamba pia katika wito huu ambao tunaitwa katika kutumika, si kwamba watu wote ambao wanaitwa kutumika wote wameokoka. Hapana.
Lakini kama ingekuwa hivyo asingekuitwa mwana wa upotevu. Asingeitwa mwana wa upotevu. Mwana wa upotevu kwa sababu ni mtu ambaye hana salvation.
Asingekuwa mwana upotevu.
Maana ile nani son of destruction. Ile aitwe mwana wa upotevu wakati ni swala la huduma tu.
Aliitwa mwana upotevu kwa sababu tayari katika unajua kuna vitu ambavyo unachanganya. Sawa? Tusichanganye uelewa wa kibinadamu na mpangilio wa Mungu wa umilele. Mpangilio wa Mungu wa umilele hata katika doctrine of election, katika uchaguzi wa Mungu wa umilele. Uchaguzi wa Mungu wa umilele unabakia pale pale kwamba kuna wana wa upotevu. Sasa hawa wana wa upotevu tunawatambuaje sisi? Katika wito au katika ule wito wa Injili ambao ni mpana. Wito wa Injili ambao ni mpana unaenda kwa watu wote bila kujua kwamba ni mwana upotevu au si mwana wa upotevu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ni pamoja na kina nani? Yuda Iskariote. Wakiwa ndani yake aliwapenda wote. Lakini ndani ya ndani ya ulimwengu kuna wana wa upotevu ambao ni kina Yuda Iskariote wamo ndani. Swala ambalo nabakia pale pale, nafikiri tukubali tu kwamba tusibishane sana pale mahali pale au tusipoteze muda mwingi mahali pale, lakini tujue kwamba Mungu si mwasilishi wa uovu, wala Mungu si mpango wake kwamba si mpango wa Mungu kwamba huyu awe katika hali ya kutenda huu uovu, ila hilo ni sababisho la pili katika mwanadamu mwenyewe, kama jinsi ambavyo ni anguko la mwanadamu kuanzia pale mwanzoni. Amerithi asili ya dhambi ambayo ilikuwa kuanzia pale awali. Ndio maana tunasema katika sehemu ya sita hapo, wale ambao walio waovu na watu wasiomjua Mungu ambaye Mungu aliye muamuzi wa haki, kutokana na dhambi walizozitenda awali zinawapofusha na kufanya mioyo yao kuwa migumu, kama vile Yuda Iskariote hao. Sasa si kwamba tu anawanyima neema yake ikiwa juu yao, ambayo kwayo wanaweza kuangaziwa ufahamu wa mioyo yao, bali pia anaizuilia karama ya neema waliokuwa nayo na kuwaachilia katika hali itakayowafanya waendelee na uharibifu wa dhambi, kina Yuda Iskariote hao. Na zaidi ya hapo, anawaachilia katika hali ya tamaa zao wenyewe na majaribu ya dunia na nguvu ya shetani. Maana ni kwamba yaani kama vile Mungu anasema kwamba shetani ana nguvu zaidi kuliko mimi mahali hapa. Si kwamba shetani ana nguvu, permissively katika ya kuruhusu, kwa sababu ya uovu wa hao watu kina Yuda Iskariote na wengine wanaofanana na Farao, yeye mwenyewe anawaachilia. Mungu anaachilia tu kwamba waendelee katika uovu, waendelee katika uovu na shetani aendelee kuwachezea anavyotaka mwenyewe, na hatimaye waishi katika ile uharibifu, kwa sababu ni wana uharibifu. Wanaendelea katika maisha namna hiyo kwa sababu ya tamaa zao wenyewe, waendelee katika hali namna. Na zaidi ya hapo, anawaachilia katika hali ya tamaa zao wenyewe, majaribu na ya dunia na nguvu za shetani ambayo yatakuja mbele yao, na kwamba walifanya mioyo yao kuwa migumu wao wenyewe, hata katika mazingira ambayo Mungu hulainisha mioyo ya wengine. Kwa mahali ambapo Mungu alilainisha moyo wa Petro. Alipolainisha moyo wa Petro, alilainisha moyo wa Petro ili kwamba Petro apate kufikia toba. Lakini wakati huo, kwa sababu ya ukaidi wa Yuda, kwa sababu hiyo pia Mungu aliruhusu kwamba moyo wake ulikuwa mgumu, ili kwamba aendelee kuishia katika hali ya uharibifu, ili kwamba aendelee kuingia katika hali ya maangamizi, ili kwamba lile sasa tamko ambalo ni mwana uharibifu lipate kufikia utimilisho lake.
Nipate kutimia hitimisho lake kwamba huyu kweli alifanya hivi kwa sababu kuanzia awali alikuwa ni mwana wa uharibifu. Kuanzia kuitwa kwake alikuwa ni mwana wa uharibifu. Kuanzia mwanzo alikuwa ni mwana wa uharibifu. Kwa hiyo ule ukamilifu unakamilika katika kusudio la Mungu la umilele. Ndio maana kwamba ni kweli kuna ambao Mungu mwenyewe anawaita, wale ambao Mungu anawaita katika kusudio lake mwenyewe. Lakini pia wale ambao wanafanya mioyo kuwa migumu, Mungu anaifanya mioyo kuwa migumu zaidi. Katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza, kitabu cha Warumi mlango wa kwanza kuna mistari ambayo inasomeka mahali pale ambayo mistari sio ni migumu sana. Ile mistari ukisoma ile mistari inatoa huzuni fulani. Inatoa huzuni kwa sababu yule Iskariote alipata nafasi nzuri sana ya kukaa katika neema ya Mungu, lakini tunaambiwa kwamba alifanya moyo wake kuwa mgumu, pamoja na kwamba katika umilele sisi tunaosoma theolojia tunaweza kusoma, lakini ilikuwa ni decree ya Mungu, ni mpango wa Mungu, lakini yeye mwenyewe kwanza aliufanya moyo wake kuwa mgumu, hakutaka kutubu. Katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza tusome mistari michache mahala pale. Naomba tusome kuanzia mstari wa 18 kwa kupokezana. Kuanzia mstari wa 18 tutaishia mpaka mstari wa karibu na 28, 18 mpaka 28 kwa kupokezana. Tunasoma 18 kwanza. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wa wote na uovu wa wanadamu wapigao kweli kwa uovu.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake na wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Angalia maneno hayo kwamba walimfahamu Mungu, walimjua Mungu, lakini pamoja na kumjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao wenyewe yenye ujinga na ikatiwa giza. Ndio mifano ya kina yule Iskariote, son of perdition, wale ambao ni wa uovu, wale ambao wameandikiwa uovu. Mstari 22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Sasa mstari wa 24 ndio mahali ambapo tunaanza kupata neno ambalo ni kali. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waofuate uchafu, hata wakajivunjia heshima ya miili yao.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayeheshimiwa milele. Amina.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili ya matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi yao ya asili, wakavuliana tamaa wanaume wakitenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
28 kwa pamoja. Na kama walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao
Na kama walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Na wafanye yasiyopasa, maana yake kwamba sasa waishie katika uovu, waishie katika upotevu, waishie katika kutokumjua Mungu kabisa, waishie katika hukumu ya milele, waishie katika condemnation ambao ni wana wa uovu, wana wa upotevu. Na maneno yametumika mahali pale ambayo ni muhimu sana kuiangalia. Sasa 24 kuna neno Mungu aliwaacha. Maneno Mungu aliwaacha, Kiswahili imeandika tu Mungu aliwaacha, lakini neno hili Mungu aliwaacha, kama una Biblia yako ya Kiingereza inasema God gave them up. Yaani maana yake ni kwamba sina mpango na huyu mtu tena, kwa sababu amenifahamu na ameshanifahamu, lakini ameacha kunishukuru, ameacha kutambua mimi ni nani, kwa hiyo Mungu akamwacha. Fanya hivyo.
Ndio mambo kina Yuda Iskariote, self perdition. Kwa hiyo kwa upande mwingine, Yuda Iskariote alikuwa ni kati ya wale ambao walipokea neema ya kumjua Mungu, kufahamu haya mambo ya Mungu, kukaa karibu na Mungu na hatimaye kuanza kula chakula na Mungu na hata kulishwa na Mungu, lakini akushukuru na akasema kwamba ninafuata njia yangu mwenyewe, ninafuata tamaa zangu mwenyewe. Sasa mara baada ya kufanya hivyo, Mungu aliwaacha. Mstari wa 26 tena Mungu akawaacha. Mstari wa 28 tena walikataa, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wale ni wale ambao hawapo katika mpango na kusudio la Mungu. Je, mimi na wewe tupo katika mpango na kusudio la Mungu? Na hii ni tahadhari kubwa ambayo wapendwa inatolewa, kwa sababu pale ambapo unasikia sauti ya Mungu inazungumza na wewe, pale unaposikia maonyo ya Mungu yanatolewa, pale unaposikia kabisa kwamba hii ndio njia ambayo Mungu ameniagiza nipate kuifuata, ukasema kwamba lakini mimi siendi hivi, naenda hivi. Mungu amekuambia, neno lake limeniambia kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Wasema sio lazima, kuna njia nyingine. Unasikia ukweli, lakini unafunga masikio, unafuata njia ambayo ni nyingine. Ni dalili mojawapo ya mtu ambaye Mungu anamwacha. Na Mungu akikuacha, maana yake ni kwamba wewe ni mwana wa upotevu. Na mwana wa upotevu maana yake ni kwamba hakuna neema ya wokovu. Maana yake ni kwamba mwisho wa siku utaishia hukumuni. Swali ni kwamba je, kuna nafasi ya wokovu? Ndio, nyenyekea. Narudi pale pale kwenye swali la mwenzetu aliyouliza kwamba hivi yule angetubu kama Petro alivyotubu, tungekuwa naye mbinguni, tungekuta mbinguni? Ndio. Mimi naweza sema ndio. Angetubu, lakini sasa hakutubu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hakikufanyika vile, na katika ratiba ya Mungu wa milele haikuwa vile na haikufanyika vile. Hiyo lakini wakati huo huo tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu analainisha mioyo ya wengine, na wengine ambao inakuwa migumu kwa sababu ya jinsi ambavyo wenyewe wamefanya kuwa migumu. Kwanza wenyewe wanafanya iwe migumu. Kumbuka kesi ya Farao. Farao pia Mungu alimpa pigo la kwanza akanyenyekea, ndio. La pili akanyenyekea, la tatu ile ananyenyekea akijua kwamba sasa hivi nataka, kama Mkristo ambaye anahubiriwa Injili anasema leo nataka kuokoka. Baada ya hapo, Mungu gani mimi si nataka kuokoka. Na kesi ambazo na kwa muda ambao nimekuwa mchungaji, na kesi ambazo zingine nazifuataga. Ukitaka kuhubiri Injili nzuri ya kukemea watu waokoke, nenda kwenye msiba. Wakati watu wanaona jeneza liko pale na wakaambia watu kwamba watubu dhambi, vinginevyo kama watakuwa kama huyu, karibu kila mtu anataka kumwamini Yesu Kristo. Kwenye msiba, kwenye huduma ya mazishi au kwenye kitanda cha hospitali, kila pale hospitalini ukiandisha sala ya toba, kila mtu atamwamini Yesu Kristo, sio? Kila mtu anataka, kila mtu atakimbilia kwamba mimi nataka, mimi anza kwa mchungaji, anza na mimi mchungaji. Mara baada ya pale, fanya mioyo tena kuwa migumu. Fanya mioyo tena kuwa migumu. Na unapoendelea kufanya moyo mgumu, maana yake ni kwamba ni tabia ile ile ya Farao, ni tabia ile ile ya Yuda Iskariote. Na tabia za namna maana yake kwamba mwisho wa siku ni upotevu. Aojuaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla na hatapata dawa. No remain. Farao alipata njia, lakini mwishoni aliishia baharini. Hakuna njia ambayo alipata. Yuda Iskariote alikaa na Yesu Kristo mpaka afika mahali ambapo anachukua tonge, anachukua kitu, yaani kama vile anamlisha. Ile kitu cha kumlisha mtu ni upendo. I love you, ninakupenda sana. Unatakiwa utubu kile ambacho yaani Yesu ni Mungu, anajua kitu ambacho ndani ya moyo wa yule jamaa. Alikuwa anajua, sio kama alikuwa hajui. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba katika mpango wa Mungu wa milele alikuwa anajua kabisa kwamba huyu jamaa siku moja atanisaliti. Alikuwa anatembea naye akijua kabisa kwamba siku moja atanisaliti. Ndio maana tunarudi kwenye ile swali ambalo tunaulizana, je, Mungu alikuwa anajua katika je Mungu alimchagua ili akafanye vile? Hakumchagua ili afanye vile, lakini alikuwa anajua kwamba atafanya vile. Akampa, please, tafadhali naomba kile ambacho unataka kufanya, tubu, tubu. Ndio ni kweli mwanadamu atasulubiwa, lakini ole wake yule ambaye atafanya nini?
Ataitimiza hii kazi, sio lazima uwe wewe, lakini kwa sababu ni wewe sasa kama ni wewe utaifanya, lakini bado una nafasi ya kutubu. Swali si kusaliti, swali kwamba je, mara baada ya pale alilainisha moyo wake au moyo wake ulizidi kuwa mgumu? Saa nyingine ukiangalia mpango wa Mungu wa milele unaweza kusema kwamba lakini mwalimu, lakini mchungaji, si Mungu ndiye alifanya uwe mgumu, si ndio? Yaani swali litakuja pale, si Mungu alifanya kuwa mgumu, sasa ningelainisha wakati Mungu ameshakuwa mgumu? Tunarudi pale pale kwamba sababisho la kwanza na sababisho la nini? La pili. Sababisho la pili ni muhimu pia, kwamba utashi wa mwanadamu, sababisho la kwanza, sababisho la pili, yeye ndio ambaye amechagua pia. Na sababisho la pili ni muhimu sana kwamba, na sababisho la pili ndio inasababisha kwamba sasa yeye huyu anahesabika kwamba yeye mwenyewe ana hatia kwa sababu ya yeye mwenyewe. Lakini mtakapokuwa unasoma systematic theology, ni mwalimu atataja hilo pia, lakini linatajwa na walimu wengi. Na kuna hadithi inayotolewaga ya kuhusu anguko la mwanadamu, kwamba wakati mwingine watu wanalaumu kwamba Mungu, nafikiri tukipewa break ndio tunaingia anguko la mwanadamu. No, kabla ya anguko tunakuja kwenye agano kwanza. Kabla ya agano alafu ndio tuje kwenye no, anguko kwanza. Ya. Anguko la mwanadamu. Na katika anguko la mwanadamu watu wengi wanalaumu kwamba Mungu alijua kila kitu, na kama Mungu alijua kila kitu, kwa hiyo sasa tunamlaumu Mungu kwamba yeye ndio mpango wa haya yote. Hapana. Mungu sio mpango, sio sababisho la anguko. Sababisho la anguko alijua, lakini sababisho la anguko ni mwanadamu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alichagua kuanguka. Ndio pale tunatoa mfano kwamba baadaye jioni ni mwalike mwanafunzi pale nyumbani kwangu, mama mke wangu anakualika pale nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni, tukashiriki chakula cha jioni.
Mm.
Unapokuja pale sio nakualika, nafikiria unakuja mahali pale, alafu unafika pale barazani unakanyaga ganda la ndizi, labda mtu amekula ndizi akaweka akaangusha ganda pale, ukikanyaga ukaanguka ukavunjika mguu. Mwisho utalaumu nani? Utalaumu mimi, utalaumu mama yako sababu amekualika kule. Kama asingenialika nisingevunjika mguu wangu. Lakini kwa sababu umenialika wewe ndio unaenda mahakamani. Unaenda polisi, unaenda kutafuta nini? PF3 ili utibiwe kwamba fulani alinialika nyumbani kwake, nikakanyaga ganda la ndizi nikaanguka nikavunjika mguu. Kwa hiyo nataka nimshtaki yeye. Hiyo ni kesi? Ni kesi. Hamna, hakimu atakwambia wewe mjinga, ungetakiwa uone kosa lako mwenyewe. Kwa hiyo tunaangalia sababisho lile la kwanza ambalo lilifanya kitu kitendeke kuliko kilichosababisha kifanyike kingine cha mbele. Kwa hiyo pia katika anguko la mwanadamu, pamoja na kwamba kweli mpango wa Mungu ulikuwepo, lakini aliyeanguka ni mwanadamu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye alipewa jukumu la kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yeye mwenyewe ndiye ambaye angetakiwa aitii sauti ya Mungu. Yeye mwenyewe ndiye ambaye angetakiwa pia ajue kwamba ni nini ambalo ni kusudio la Mungu la milele. Okay? Tuende break. Tafadhali muda mfupi, pia dakika 40 tumeshakaa kwenye kiti.
Mchungaji, ili fundisho hatuwezi tukalinganisha kwa mfano kama tunavyochukulia kwa mzazi. Mzazi anapokuwa na mtoto, kuna mzazi mwingine anakuwa anaelewa kwamba labda mtoto anaweza akawa na tatizo au anakosa, lakini anamrudi na aweza akamfukuza nyumbani, ila anaendelea kumfundisha kwamba jinsi gani uweze kuwa na mabadiliko katika maisha yako, kwamba uishi vizuri katika maisha ya kifamilia au ya kimungu.
Yaani kuhusu uchaguzi.
Kuhusu uchaguzi.
Unajua yule ambaye amechaguliwa, ndio maana tunasema kwamba aliyechaguliwa ni Mungu kweli kweli. Na ni kama mzazi yule aliposema mfano wa mtoto na mzazi. Na aliyotu sio kuchaguliwa, kuokoka. Sababu aliyechaguliwa sana anahesabiwa haki. Na aliyehesabiwa haki ina maana kwamba anafanywa kuwa mwana. Ukishafanywa mwana, maana yake ni kwamba unaingia katika familia, na ukishaingia katika familia hauna jinsi ambayo unaweza kutoka kwenye familia. Hata kama ulikuwa mkorofi, mtoto mkorofi, lakini bado utakuwa ni mwana. Sura ya 6. Angalia sura ya 6.
Na katika sura ya 6 ya ukiri wa imani, sura ya 6 itakuwa inazungumzia kuhusu anguko la mwanadamu, dhambi na adhabu iliyofuata. Mungu alimuumba mwanadamu, na katika uumbaji tunaambiwa kwamba waliumbwa kwamba wote ni safi sana, lakini katika uumbaji ambao Mungu alimuumba mwanadamu hawakuwa katika ule ukamilifu ambao unatakiwa uwepo, ambao ukamilifu tunauangalia baadaye, lakini pia hawakuwa katika uharibifu ambao tunauzungumzia. Walikuwa katika hali ambayo ni ya uzuri tu ya maisha ya kawaida, ambayo tunasema kwamba ni hali ambayo sio ya dhambi, lakini pia kulikuwa na uwezekano wa kutenda dhambi. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba wazazi wetu, au katika sura ya 6 kifungu cha kwanza cha ukiri wa imani ya Westminster, wazazi wetu wa kwanza wakishawishiwa na hila na majaribu ya shetani walifanya dhambi ya kula tunda walilokatazwa. Dhambi yao hii Mungu alipenda kulingana na shauri lake la hekima na takatifu kuruhusu, akikusudia kuifanya kwa utukufu wake mwenyewe. Hapo kuna neno gumu sana. Kuna neno gumu kwa sababu ndio mahali ambapo sasa huwa katika shule za mafundisho ya teolojia tunagawanyika. Kuna wale ambao wanasema kwamba asili ya anguko la mwanadamu au sababisho la anguko ni Mungu, lakini pia kwa utukufu wa Mungu na kujua Mungu ni nani, Mungu ni mtakatifu sana na ndani yake hawezi kufanya dhambi na wala ndani yake hawezi kusababisha dhambi. Kwa bado tunasema kwamba pamoja na kwamba Mungu kulingana na shauri lake la utakatifu aliruhusu, tunatumia neno aliruhusu kuliko kutumia neno kwamba alikubaliana. Kwa hiyo kwamba tu aliruhusu kitu kitendeke kwa utashi wa wanadamu, lakini tukikujua kwamba wakati huo tukijua kwamba tayari anguko lilikuwa limeshafanyika. Wapi? Anguko lilianzia wapi? Anguko lilianzia wapi? Wanafunzi ambao tumekaa kidogo hapa. Anguko lilikuwa limeshaanzia mbinguni. Kwa hiyo tunapokuja katika bustani ya Eden, kwa wazazi wetu wanapata sasa mtu wa kuweza kuwashawishi ili kwamba waende katika ile njia ambayo tayari alikuwa huyo ameshaanguka, ambayo ni shetani tayari. Kwa hiyo Mungu aliruhusu shetani kwamba majaribu aliyoshawishiwa na ila za majaribu ya shetani walifanya dhambi ya kula tunda walilokatazwa. Kumbuka walikuwa wameshakatazwa kwamba wasile. Kwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka, ni vizuri tunasoma Biblia pia, kwa sababu hiyo mistari tunayoiweka mahali pale ni mistari ya kusoma, na unapoisoma mistari inakufanya kile ambacho tunakisoma isiwe tunasoma tu karatasi. Hatusomi tu hizi karatasi, ila tunasoma Biblia. Kwa hiyo lazima kila tunachokisoma kipate msukumo wa Biblia. Tunasoma katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 12. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse. Mungu asema msiyaguse kweli, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kinyume kabisa, Mungu alisema hakika utakufa. Kila mlango wa pili mstari wa 16 na kwamba siku utakapokula maana mtakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kufa utakufa ni hakika. Lakini hapa nyoka au shetani anamwambia siku mtakapokula, sema na nyoka akamwambia hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Tunatamani kuwa kama Mungu, kujua mema na mabaya. Hekima ile ambayo Mungu ametupa tunataka tupate kubwa zaidi, tupate zaidi zaidi. Kwa lugha rahisi hapo kuna kiburi ambacho tayari kilikuwa kinaanza kumuingia mwanadamu, kwamba alikuwa anashawishiwa na alishawishika kwa jinsi ambavyo alikuwa anaambiwa. Sasa mwanamke alipoona kuwa mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yale akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyizia nguo. Mstari wa 12, Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kwa lugha rahisi, kama vile anaweza kutafuta sababu, kisababishi. Anguko linatokea mahali hapa, na tunaambiwa kwamba majaribu ya shetani sasa ndio yanafanya au yanaleta anguko. Na majaribu yaliyojitokeza mahali hapa sio majaribu ambayo yalikuwa yanasababisha au kwa yanamlenga Adam na Hawa kusimama katika imani zaidi, ila ni majaribu ambayo yalikuwa yanalenga ni kwa jinsi gani ambavyo watamwacha Mungu, waende mbali zaidi na Mungu. Na hebu angalia jinsi ambavyo shetani alitumika, nyoka alitumika kama chombo kizuri cha kuleta ujumbe kwa hao watu. Kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni, na shetani akamtumia. Kwa lugha rahisi ni kwamba kumbe shetani anaweza kutumia kitu chochote kwa ajili ya kuleta anguko kwa mtu yeyote. Narudia, shetani anaweza kutumia kitu chochote katika ubora wake, katika uzuri wake, katika umaarufu wake kwa ajili ya kuleta jaribu ambalo linasababisha anguko. Sio jaribu la kuimarisha. Mungu analeta jaribu la kuimarisha, lakini huyu analeta jaribu kwa ajili ya kuangusha. Kwa analeta mtego ambao utakufanya unase na kunasa mahali pale unaanguka. Hivi ni kweli kabisa unapata, unakubali upate F wakati unaweza kuangalia tu pembeni pale ukaona jibu? Hivi ni kweli unaweza kukubali? Yaani unasikia sauti ambayo inakuzungumzia, sauti ambayo unajua kabisa hii sauti ni kinyume na agizo la Mungu. Pale ambapo unaacha agizo la Mungu, unaanguka katika majaribu ya Ibilisi, majaribu ya shetani, pale unakuwa umeanguka. Kwa hiyo ndio kitu ambalo wazazi wetu ndio walifanya kosa lile ambalo walifanya na wakaanguka. Kwa dhambi hii ambayo walifanya, walianguka kutoka katika hali waliokuwa nayo ya asili, ile hali ya asili ambayo waliumbwa nayo, ile hali ya asili ambayo Mungu aliwapa mfanano, sura na mfano wa Mungu, na kuwa na ushirika na Mungu, ile hali ambayo walikuwa nayo ambayo kwa vyovyote vile ingewapelekea kuwa katika mahusiano kamili ya Mungu kama wangeweza kuvuka kile kipindi ambacho Mungu alikuwa amewapa, ile asili iliondoka, wakaanguka, wakawa wafu katika dhambi. Na alipo maana kuwa mfu maana yake ni kwamba hawakuwa hai tena. Na kuwa mfu maana katika dhambi maana yake ni kwamba sasa wewe ni mtu ambaye dhambi imekutawala kila mahali. Mtu ambaye ni mfu ni mtu ambaye amelala kaburini, hajui kitu kinachoendelea katika maisha ambayo yanaendelea baadaye. Kwa hiyo wazazi wetu wa kwanza na wengine wote ambao wamezaliwa na yeye wanarithi ile ile asili ya dhambi ya kwanza ya wazazi wetu. Kwa hiyo kachafuliwa kabisa sehemu zote za mwili na roho. Na neno kuchafuliwa sio kuchafuliwa kwamba umemwagiwa matope au umemwagiliwa uchafu fulani au umemwagiliwa chai au chakula fulani cha kuchafua mwili wako. Kuchafuliwa mahali hapa mwili na roho na mwili na roho, ndio pale tunapata neno la total depravity. Maana yake ni kwamba kabisa huyu mwanadamu hana jambo jema lolote ndani yake, na ni mtu ambaye kabisa yeye yaani mara baada ya kula lile tunda Alikuwa ni mfu tayari. Alikuwa ni mfu kwa sababu kwanza ule utengano ambao ule ushirika na Mungu uliokuwepo ulitengana, walitengana. Kwa hakuna jinsi ambavyo mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu uengeza tena kukaa pamoja. Kabla ya hapo walikuwa na ushirika mzuri sana na Mungu. Siku tutauliza mbinguni, nafikiri kwamba walisema kwamba Mungu alikuwa anashuka katika jua wakati wa jua kupunga, na katika jua wanakaa mahali labda katika moja kati ya miti bustanini, wanaongea. Huyu mwanadamu na Mungu alikuwa na kuwa na uhusiano mazuri mazuri, kukawa na ushirika mzuri. Lakini mara baada ya anguko, mwanadamu sasa anajificha, na katika ile kujificha anajitengenezea njia ambayo inaweza kafanya kwamba Mungu asimuone. Anajicamouflage, kujitengenezea mazingira ambayo Mungu hatakuona. Na ndio maana alikuwa amejificha. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu katika mpango wake wa milele pia kumbe alikuwa ameshaandaa njia ambayo huyu akianguka nitafanya hivi. Kuna ukombozi, kuna njia mbadala, kwa sababu tayari nimeshamuumba mwanadamu kwa utukufu wangu ili kwamba akapate kufanya yale ambayo akanifurahia na kunitukuza milele. Sasa ameshaanguka, je, nimwachie shetani? Hapana. Akatengeneza njia nyingine. Kwa hiyo tunajua kwamba mtoto katika anguko la kuchafuka, lakini bado Mungu alikuwa na njia ya kuwatafuta. Na hii tunapata katika kitabu cha kufa katika Waefeso mlango wa pili. Nilikuwa nasoma tu leo asubuhi katika tafakari yangu binafsi. Waefeso mlango wa pili ni mstari wa kwanza peke yake, na ndio ni mstari mfupi sana. Lakini unazungumzia na nataka pata ile neno kwamba huko kufa. Mstari mfupi sana. Na ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo kabla hatujaokoka, kabla hatujamfahamu Kristo, kabla hatujamfahamu Mungu, tulikuwa kama Paulo anawaambia Waefeso, nanyi mlikuwa wafu. Na mtu ambaye ni mfu ni mtu ambaye hana uhai ndani yake. Mtu mwenye dhambi tunamwita ni mtu ambaye amekufa, ni mtu ambaye hajui jambo lolote ambalo ni jema linaloweza kuwa mbele yake. Natoa mfano mara nyingi sana nikielezea habari ya dhambi kama jinsi ambavyo Lazaro alikuwa amelala kule kaburini. Lazaro alikuwa akiwa kule kaburini, huku nje akina Mary, Mariamu na Martha wanalia. Alikuwa anajua. Mpaka Yesu amekuja amesogelea pale kaburini akaangalia kaburi. Alikuwa anajua. Alikuwa hajui chochote. Alikuja kutambua tu pale ambapo aliambiwa Lazaro inuka kutoka kaburini. Alipotoka sasa ndio akaanza kupata ile hali ya kawaida kwamba kumbe iko namna gani. Na ndio jinsi alivyo mtu mwenye dhambi. Ukiwa katika asili ya dhambi ile ya kwanza kabla ya kupokea neema wokovu, na hiyo asili ndio ilitokea pale ambapo wazazi wetu walianguka. Walipoanguka tu walikuwa katika mambo ya Mungu yalikuwa hayapo, mpaka pale Mungu alipoanzisha tena mambo mengine. Na katika hali ya kuanguka kule, maana yake kwamba wote tunazaliwa katika hali ya kawaida, mpaka pale tunapomjua Yesu Kristo. Sasa tunaambiwa sasa, tunauishwa, tunapewa tena uhai, tunapewa tena uhai ambao unakuwa. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu, alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumekufa, Mungu kwa mapenzi yake akatuuisha, akatufanya hai. Na kutuuisha hapo kuna mbili, kuna maana mbili hapo. Kwanza, kwa sasa hivi wale ambao tumemwamini Yesu Kristo, maana yake nini? Tumeuishwa, tumekuwa hai katika Kristo. Lakini pia tunaangalia baadaye kwamba tutafufuka katika miili hii katika utukufu mkuu. Kwa bado alituuisha pamoja na Kristo, na kwa maana nyingine tumeokolewa. Kwa hiyo tunachukua maana ya kwanza, tuchukue maana ya kwanza kwamba alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sio kitu ambacho tulistahili, kwa sababu wazazi wetu walichagua njia ile, lakini tukapewa neema. Neema ni kitu ambacho hatukustahili, na kwa sababu hatukustahili, lakini Mungu mwenyewe alipenda, na alipopenda mwenyewe akatufanya tena tukawa hai. Wao wakiwa ndio asili ya wanadamu wote, wao ni wale wazazi wetu wa kwanza. Sasa Wa kwanza ambao ni Adam na Hawa, wakiwa ndio asili ya wanadamu wote, hatia hii ya dhambi iliyohesabiwa kwao na kufa kule kule katika dhambi na asili isiyoharibika ikawafikia wazao wao wote wanaotoka katika wao kwa kupitia kuzaliwa kwa kawaida. Kuzaliwa kwa kawaida hapo maana yake nini? Unaita ni ordinary generation, yaani ule uzao wa kawaida kwamba mtu amezaliwa baba na mama na mke na mume wamekutana, mtoto akazaliwa. Wanadamu wote tumezaliwa katika kuzaliwa kwa kawaida, tunaita ordinary generation, kuzaliwa kwa kawaida, isipokuwa mwanadamu mmoja tu. Nani huyo? Yesu Kristo. Wengine wote wamezaliwa katika uzao wa kawaida. Kwa hiyo wote tumezaliwa katika ile ile dhambi ambayo wazazi wetu wa kwanza, kama vile tunapopokea ile damu ya mzazi ya mzazi ya mzazi, yani tunaendelea kupokea ile asili ya dhambi. Kutoa mtu mmoja tu ambaye alikata ile mzizi wa kuzaliwa kwa kawaida ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tumeambiwa ni extraordinary generation, ni uzalio usiokuwa kawaida, kwa sababu hakuna muunganiko ambao ulikuwepo pale wa me na ke, alafu akapatikana mtu mwingine. Kwa hiyo wale wote ambao wanazaliwa katika asili ya kawaida, wote tunazaliwa katika asili ya dhambi. Ndio kitabu cha Ayubu mlango wa 14 inatuthibitishia hayo. Ayubu sura ya 14. Nafikiri kuna Zaburi pia inazungumzia hiyo, kwa sababu Zaburi tumezoea sana. Na tusome Zaburi kwanza kwa haraka tu, alafu tuende Zaburi. Tumezoea sana kusoma Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo Zaburi tunapendaga sana kuizungumzia, tunapozungumzia hata kama ni mtoto mdogo. Hata mtoto hana dhambi. Mtoto hana dhambi. Lakini kumbuka kuna kitu ambacho ni innocent. Innocent haimaanishi kwamba hana dhambi. Hata kama hana hatia, lakini sio kwamba hana dhambi. Ile asili ya dhambi bado imezaliwa ndani yake na iko ndani yake katika hali ya kawaida. Lakini kitabu cha Ayubu, Ayubu anatupa maneno mazuri. Ayubu mlango wa 14 na mstari na mlango wa 15, tusome milango yote miwili pale. Ayubu mlango wa 14 mstari wa 4 inatuambia, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kitu kichafu maana yake ni kwamba huyu mwanadamu ambaye anatoka ndani ya mwanadamu ambaye ni muovu hawezi kuwa ni msafi, kwa sababu yeye mwenyewe anatoka ndani ya kitu ambacho ni kichafu. Yaani mwanadamu huyu amekuwa katika asili ya uovu. Kwa sababu mwanadamu amekuwa katika ile asili ya uovu, maana yake ni kwamba hata yule ambaye atamzaa, yule ambaye atatokana na yeye pia na yeye atakuwa katika ile uchafu pia. Ni nani? Sema hapana. Mstari wa mlango wa 15 mstari wa 14 inaendelea kusema kwamba je, mwanadamu ni kitu gani hata akawa safi? Huyu aliyezaliwa na mwanamke hata awe na haki? Jibu ni kwamba hapana. Hapo ni majibishano, na katika majibishano ya Elifaz na kusema kwamba huwezi kusema kwamba wewe ni mkamilifu, huwezi kusema wewe ni msafi, huwezi kusema una hatia mbele za Mungu, kwa sababu wote ambao wamezaliwa katika uzao wa kawaida kutoka kwa Adam na Hawa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana wote wametenda dhambi pasipokuwa na yote ambayo ni tofauti, no exception, wote. Kutokana na upotofu wa asili ambao sisi tumefanywa kutokana kutokuwa na uwezo kabisa, tumelemazwa, tunaita total depravity, tumefanywa hatuna uwezo kabisa, tumelemazwa na kufanywa kinyume na mema yote. Yaani tunalokusudia kufanya jema hata tuwezi kulifanya, si kwa sababu, ni kwa sababu ya asili iliyoko ndani yetu. Unatafakari kabisa kwamba unasema kwamba sasa nataka kusoma Biblia, unapanga kabisa kwamba nitasoma Biblia kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Yaani tu wazo jingine linaingia ndani yako ambalo ni baya, unasema ngoja niangalie game kidogo, ngoja niangalie mpira kidogo, ngoja Yaani kile unachopanga ukifanya kilicho chema, kwa sababu ya asili ya dhambi iliyoko ndani yetu, tunakimbilia tu kutenda lile ambalo ni ovu. Ndio maana nasema kwamba tunafanya kinyume cha mema yote na kuelekea kabisa katika maovu yote ambayo huendelea kuwa makosa halisi tuyafanyayo. Sasa ile halisi, ile asili ya dhambi ambayo iko ndani yetu inatupelekea mawazo yetu kwanza kufikiria yale maovu, baadaye sasa inatupelekea kuanguka kabisa na kuingia katika uovu wenyewe. Inawezekana ukawaza tu kwamba wewe tu nipumzike, Ngoja tu, ngoja hivi nikifanya hiki, lakini baadaye unawaza kile unachokiwaza unakitendea kazi, hatimaye inakuwa katika hali ya kutekeleza ule ambao ni uovu kamili. Kwa katika kitabu cha Waefeso pale ambapo tumesoma, lakini tumesoma mistari hiyo kwa sababu imeandikwa mahali pale, tulinganishe ili kwamba isije ikawa pia mistari nyingine ya kunukuu, lazima tuifuatilie. Maana nawaambia mara nyingi sana, naomba mistari hapo chini muisome, ili kwamba kama kuna mistari ambayo inakinzana, ambayo haishabihiani, tuweze kuisahihisha ili kwamba katika toleo nyingine tutakapoandika tutofautishe. Kitabu cha Waefeso mlango wa pili mstari wa pili na wa tatu nimeshasoma mahali pale, ambao mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa kwa wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Hiyo ndio asili ya mwanadamu ambaye hajafahamu Yesu Kristo. Guys, kwa asili ni watu wa uovu, ni wana wa uovu, na katika huu uovu na tuelekea pia kutenda kwa ukamilifu ule uovu ambao uko ndani yetu. Tunaendelea kuambiwa kwamba na tunaendelea kueleza kifungu cha sita cha tano, uharibifu wa asili wakati wa maisha haya ubaki ndani ya wale wanaofanya upya. Kwa maana tunasema kwamba hakuna kitu ambacho tunaita ukamilifu, sinless perfection, ukamilifu katika maisha haya. Asili hii asili ya uovu ya uharibifu waji inaweza kumjua Yesu Kristo, kumfahamu Yesu Kristo, lakini ile asili ya wale ambao wanafanya upya inabaki ndani yetu. Inabakije ndani yetu? Sababu tukisema hatuna dhambi tujidanganya, na kweli yake Mungu haimo ndani yetu. Tukisema hatuna dhambi, au tukisema kwamba hatujafanya jambo lolote, hatujafanya dhambi yoyote, tukisema kwamba mimi ni mkamilifu, ninaenenda kwa ukamilifu wote, na kwamba mimi ni sinless perfect, tunajidanganya. Lakini mbadala tunaopewa mahali pale ni kwamba kutofauti na mtu ambaye hajamjua Yesu Kristo, yule ambaye amezaliwa amefanywa upya, ni kwamba akijua ametenda dhambi, anaziungama dhambi zake, anatubu na kufanya upya. Kwa hiyo tukizitubu dhambi zetu, ni mwaminifu na kusamehe na kutusafisha na kila aina ya udhalimu. Kwa hiyo ile asili ya uharibifu inabaki ndani yetu, na ingawa ni kwa njia ya Kristo kusamehewa na kubadilishwa, lakini asili yenyewe na mienendo yake kiukweli ni kimwenendo wa dhambi. Pamoja na kwamba ni kweli najitahidi sana kwamba tuishi maisha ambayo ni ya utakatifu kwa ajili ya Yesu Kristo. Nimemwamini Yesu Kristo, niishi maisha ya utauwa, maisha ambayo yanampendeza Mungu, lakini bado kunakuwa na yale matendo ya mwili ambayo yanakuwa ndani yetu, ambayo pasipo neema ya Mungu, pasipo rehema za Mungu, kwamba Mungu atuhesabii kwa sababu anachokiona ndani yetu ni kufanya wana, anaona tu ni kama mtoto mkorofi ambaye nimemwambia afanye kitu fulani akafanya hiki, lakini baadaye akija kwa mama anamsamehe na kumpa chakula kama kawaida, lakini ile asili bado inabakia kuwa ndani yetu. Kwa nini? Katika Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 17 tunaambiwa kwamba kwa sababu hii mwili utamani kushindana na roho na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Ndio asili ya mwanadamu. Roho inapenda sana kwamba niishi maisha ambayo ni mazuri. Roho inapenda sana, inatamani kwamba nimuishi Kristo, lakini wakati huo mwili na wenyewe unakuja katika hali ya kupingana. Mwili na wenyewe unakuwa katika hali ya kukwambia kidogo tu, jaribu kidogo tu. Matokeo yake ni kwamba tunaishia katika hali ya kumkosea Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, hatuhesabii kwa jinsi ambavyo tunatenda. Yeye ni mwaminifu sana, atusamehe. Tumeokoka, sio? Tuassume kwamba tumeokoka wote. Ndio neno kuokoka, sawa? Lakini kwa dakika chache tu tunapopata nafasi kidogo tu kupumzika, mawazo yanaingia ndani yetu ni mawazo ambayo ni maovu. Sababu gani? Mwili unapingana. Mawazo yanaingia ndani yetu ni yale ambayo hayana utukufu Mungu, kwa sababu mwili unapingana. Nikasema siku moja naongea na watu ambao wananiangalia kabisa kwamba wameokoka na wanampenda Yesu Kristo, lakini pia katika kuniangalia hivi bado kuna mtu ambaye anawaza jambo ambalo ni baya. Sababu gani? Moyo. Katika kitabu cha Yeremia tunaambiwa moyo ni nini? Ni ugonjwa wa kufisha, sio? Moyo ni mbaya, yaani moyo ni mdanganyifu. Unaweza ukakaa kabisa kanisani, Wakristo wanakuangalia, wanaangalia mchungaji, wanatamani kabisa, lakini kwa sababu asili ya dhambi bado iko ndani yetu. Sawa, kuna ile sura ya Kristo ambayo tumevaa kwa sababu tumemjua Yesu Kristo, lakini bado tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Yeremia mstari nafikiri tumeukariri watu wengine wale ambao ni wasomaji wazuri wa Biblia, mstari ambao tumesha kariri. Yeremia 17 ni mstari ambayo ni ya uinjilisti ambayo tunaitumia kwenye uinjilisti saa nyingine tunapofanya uinjilisti. Yeremia mlango ule wa 17 mstari wa 9 nasema, maana moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Lakini anasema, Bwana, mimi nauchunguza moyo na nijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu ni anatenda kwa uaminifu sana. Moyo wa mwanadamu ni uovu, umejaa kila uovu. Sijui unawaza nini hapo ulipokaa. Sijui unawaza uovu gani. Sijui unawaza utukufu gani kwa Mungu. Inawezekana mtu amekaa, lakini hapo alipo moyo umeshampeleka hata kuweza kumuua mtu mahali fulani, hata kuweza kuiba kitu mahali, hata kuweza kutenda uovu fulani mahali fulani. Lakini lazima tupate kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukauzuia moyo. Kwa hiyo hii mienendo ya zamani, kwa sababu ya roho kupingana na mwili, bado inaendelea kuwepo ndani yetu. Mienendo ya dhambi inaendelea kuwepo ndani yetu. Ni kweli tumeokoka, lakini ile asili ya dhambi bado inabakia ndani yetu. Kila dhambi iwe ya asili tuifanyayo mara ikiwa ni kuvunja sheria ya Mungu na ni kinyume chake, kwa asili ya dhambi hiyo huleta hatia kwa mwenye dhambi. Maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa mshahara wa dhambi maana yake ni kwamba matokeo ya dhambi yote ambayo unaitenda, iwe kwa wazi, iwe kwa siri, pasipo kutubu, mbele ya Mungu hiyo ni hatia. Na Mungu mwenye haki anahesabu kwamba huyu fulani ametenda dhambi, ndio ameokoka, lakini anatakiwa tubu, lakini vinginevyo hii inaendelea kubakia kwamba ni hatia ambayo iko ndani yake. Yule ambaye mtu wa Mungu kweli kweli atatubu kweli kweli na atanyenyekea kweli kweli, na Mungu atamsamehe kweli kweli. Na ndio maana mara nyingi sana tunapofundisha fundisho hili pia la anguko la mwanadamu na ukamilifu wa mwanadamu, huwa tunapendeka kutoa fundisho tukisema kwamba ni kweli tumeokoka na tumejawa, Mungu ametufungulia neema yake na tunapata rehema za Mungu katika maisha yetu. Lakini tunapoendelea kuishi, ni jinsi gani ambavyo tunauishi wokovu wetu. Ndiyo tutaanguka, lakini je, tunapanga kuanguka au inatokea tunaanguka? Nikatoa mfano mara nyingi sana wa kuhusu anguko la mwanadamu ambaye ameshaokoka. Nazungumzia ambaye ameshaokoka. Mwanadamu ambaye ameshaokoka, mfano Daudi. Daudi alikuwa ni mtu mkamilifu, mtu wa moyo wa Mungu mwenyewe. Alianguka? Ndio, na ndio maana hapo andika Zaburi ya 32 Zaburi ya 51, anaandika katika mtazamo wa toba wa mtu ambaye kweli amemjia Mungu katika toba, yametendeka ili kwamba apate kurudi. Ndio maana tulisema kwamba Mungu anaruhusu ili kwamba baadaye tupate kujifundisha katika hali ya unyenyekevu zaidi. Nikasema kwamba mtu ambaye ameokoka inaweza ikatokea akaanguka, lakini huwezi kupanga kuanguka. Narudia sentence. Inaweza ikatokea mtu ambaye ameokoka akaanguka, lakini mtu ambaye ameokoka hawezi kupanga kuanguka. Kama unapanga kuanguka, chunguza wokovu wako au omba Mungu sana kwamba Mungu, nipo katika neema au ninajiona tu niko katika neema ya wokovu. Kwa nini? Nikatoa mfano rahisi ambao unaeleweka mara nyingi sana. Natoka hapa naenda Usa. Jibu baadaye naenda Usa kununua vitu, sio?
Ukienda Usa kununua vitu, unaenda na nguo za kubadilisha kwamba ukianguka pale njiani kwenye vumbi ubadilishe. Inaweza ikatokea ukaanguka. Ukienda Usa unaweza ukaanguka pale ukaanguka chini. Inaweza kutokea, sio? Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama ukienda Usa unabeba kwenye begi lako kwamba nikifika mahali fulani nitaanguka, alafu nitafanya nini? Nitabadilisha nguo. Maana hiyo ni kwamba umepanga kabisa kwamba inaweza kuanguka. Sasa wewe sio Mkristo. Ndio inawezekana ukaanguka. Ukianguka maana yake ni kwamba imetokea ukaanguka, utasimama mara utafanya nini? Utapangusa nguo zako vumbi zote, utaondoa mavumbi yote, kisha ondoa mavumbi yako unafanya nini? Unaendelea na safari yako kwenda Usa ya kurudi chuoni. Ndio alivyo Mkristo. Mkristo anaweza akaanguka ndio, lakini unapoanguka mara unapojua, na ndio kitu ambacho kilimtokea Daudi, mara alijua kwamba nimeanguka, alitubu mara na akaendelea na safari yake, akamwomba Mungu, nionyeshe furaha ya wokovu wangu. Wale ambao wameokoka kweli hawawezi kutoka katika mikono salama ya Mungu. Mikono ya Mungu imeshikilia, na kwa sababu mikono ya Mungu imewashikilia, maana yake kwamba Mungu aliye mwaminifu ataendelea kuwashikilia. Ndio wanaweza kupotea kwa sababu ya kukata yale mawasiliano, kama tu jinsi ambavyo Adam na Hawa pale bustanini walikaa pembeni wakajificha, lakini bado Mungu aliwavuta na akawaita katika ushirika. Wakati mwingine tunapoteza ushirika na Mungu, lakini hatupotezi ile haki ya kuwa wana wa Mungu. Tutasoma baadaye tunaposoma somo la wito na uchaguzi wa Mungu wa umilele. Na kwa hiyo tunasema kwamba kila dhambi inaleta hatia na hatia ni dhambi, na kwamba inasubiria ghadhabu ya Mungu na laana ya sheria, kwa maana kwa kwamba anastahili hukumu ya kifo. Mshahara wa dhambi ni mauti, na majanga mengine yote ya kiroho, yawe ya kiroho katika maisha ya sasa na hata maisha yale ya umilele. Kwa hiyo saa nyingine matokeo ya dhambi inaweza ikaonekana hata sasa. Nasema kwamba unatenda dhambi unapata msamaha, lakini matokeo yake yanabaki. Consequences of sin. Madhara ya dhambi yanabaki. Unaweza ukasamehewa, lakini madhara ya dhambi yanabaki pale pale. Mwanafunzi, umefanya kosa chuoni, umeibia mtihani, utatubu, utalia Mungu atakusamehe, lakini matokeo yake yanabakia pale pale kwamba utafutiwa mtihani. Huwezi kusema kwamba kwa sababu nimetubu kwa hiyo naomba nikurekodie mtihani. Si nimetubu mwalimu jamani, si umeona hata nimetubu, Mungu amesema tukiziungama dhambi tukitubu ni mwaminifu atakusamehe. Sasa si nimeshasamehewa, nirekodie mtihani wangu. Mtihani hautarekodiwa kwa sababu ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Matokeo ya dhambi lazima yasomeke, yaonekane jinsi inavyoonekana kwamba, na katika maisha yetu ijulikane kabisa kwamba hiki kilitokea kwa sababu hiki. Kuna mifano mizuri kwenye Biblia. Daudi huyo tunamtolea mfano sana Daudi. Daudi alimkosea Mungu. Mara baada ya kumkosea Mungu alipofanya dhambi na mke wa Uria, fanya dhambi kubwa sana, lakini Mungu alimsamehe. Matokeo yake mtoto aliyezaliwa alikufa, lakini pia watoto wale wa Daudi ambao pia walikuwa wanawapenda sana pia Mungu akawaadhibu. Matokeo yaliendelea kuonekana, na katika namna hiyo pia Mungu anaendelea kuonyesha jinsi ambavyo pia na sisi unapomkosea Mungu atakusamehe, lakini matokeo bado ya sasa hivi, kwa sasa hivi, maisha sasa hivi, matokeo yataonekana wazi. Umeenda kuiba, umeenda mahakamani, unakiri kabisa kwa sababu ni Mkristo, sitaki nionekane kwamba mimi nimesema uongo. Nasema ni kweli nimeiba na nimeiba thamani hizi. Utafungwa, utasamehewa, lakini ufanye nini? Huwezi kusamehewa, huwezi kusamehewa, okay, kwa sababu ni Mkristo na amekiri, na sababu Mungu amesema akitusamehe tunakuwa huru kweli kweli. Matokeo yake lazima tupate katika maisha haya ya sasa hivi. Maisha ya sasa hivi, lakini pia kwa ajili ya maisha baadaye ya umilele, basi itakuwa ni adhabu ya milele ambayo itakuwa pale baadaye. Kwa hiyo katika Mathayo mlango 25, kifungu ambacho kinatusupport tunapomalizia kifungu hicho kabla ya kuendelea katika kifungu kingine, katika Mathayo 25 kuhusu siku za mwisho hapo. Mathayo 25:41, ambapo nisome kwa haraka tafadhali, tafungua tu nisome kwa haraka. Na ni kifungu ambacho kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, Of course laana ilianza walipokuwa duniani. Laana ilianza katika maisha haya, mliolaaniwa mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa sababu gani? Sababu ya kuonyesha, hamkuthibitisha wokovu wenu. Kwa maana nyingine mlikuwa mjaokoka, kwa sababu mlikuwa mmeokoka, haya ambayo yameandikwa mahali pale mngeathibitisha. Nilikuwa na njaa, msinipe chakula; nilikuwa na kiu, msininyweshe; nilikuwa mgeni, hamkunikaribisha; nilikuwa uchi, hamkunivika; nilikuwa mgonjwa kifungoni, hamkuja kunitazama. Kwa lugha rahisi ni kwamba hawakuonyesha matendo yapasayo wokovu. Kwa sababu hiyo basi walikuwa hawajaokoka. Wale wote ambao wameokoka watauthibitisha wokovu wao kwa matendo. Hautuokolewi kwa matendo, lakini tunauthibitisha wokovu kwa matendo. Kwa hiyo kama umeokoka basi utatenda yale ambayo yapasa wokovu, vinginevyo basi utakuwa ni katika wale wana wa upotevu, wana wa uovu. Sura ya 7 au kifungu cha 7. Sura ya 7 ni kuhusu agano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa mara baada ya anguko, anguko lilifanya mwanadamu apoteze uhusiano na Mungu. Lakini Mungu hakumwacha mwanadamu ambaye ameanguka aishie kule moja kwa moja. Tunaambiwa umbali uliopo kati ya Mungu na viumbe alivyoviumba ni mkubwa sana. Ndio maana saa nyingine lazima niwaambie kwa kweli, kwa wakati mwingine haimaanishi kwamba tusisome Biblia na kutafuta ukweli wa neno la Mungu, lakini wakati mwingine kuna mambo ambayo ni ya Mungu ambayo ni magumu sana, ni makubwa sana, ambayo katika akili yangu binafsi ambayo ni ndogo sana, siwezi kusema kwamba naweza nikasoma hiki kitabu chote mpaka nikajua kwamba Mungu alikuwa na maana gani hapa, na maana gani hapa. Pengine nasema Mungu, naomba nitakapokuwa kwako mbinguni, haya mengine unifunulie nipate kuyajua zaidi na zaidi. Nitakapokuwa mbinguni nataka uniambie kwamba hivi kwa nini ukamchagua hata Yuda Iskariote akawa katikati ya watu ambao wewe unajua kwa sababu jamaa atamsaliti, alafu ukampa mpaka wajibu wa kubeba fedha na kutunza mambo. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kuna mambo mengine ambayo ni ya mtihani ya Mungu ambayo baadaye natamani nipate kuyajua, lakini kinachonifurahisha tena ni kwamba nitakapokuwa mbinguni sitauliza swali kwa sababu tayari najua. Mungu atakuwa amenipa ule uelewa ambao ni super, ambao utaelewa mapenzi ya Mungu. Lakini sasa umbali uliopo kati ya Mungu na mwanadamu ni mbali sana. Kwa hiyo ingawa tuna utimamu wa akili, lakini na ingawa viumbe wenye akili timamu wana deni la utii kwake kama muumba wao, hata hivyo hawangeweza kamwe kuwa na matunda yoyote katika kutoka kwake kama baraka na thawabu yao kwa kujishusha kwa hiari ya kwa upande wa Mungu, ambapo angependezwa kudhihirisha hilo kwa njia ya agano. Kitu nataka kusema hapo kwa ufupi. Okay, Mungu yuko mbali sana. Katika ukuu wa Mungu, Mungu yuko juu sana na mwanadamu aliyemuumba kiumbe yuko chini sana. Sasa ili kuwe na ukaribu ambao uko katikati ya hao watu wawili au katika hizi sehemu mbili, hizi pati mbili, lazima waingie katika utaratibu ambao wa kitu ambacho tunaita agano au mapatano. Na katika mapatano maana yake ni kwamba sasa yule ambaye yuko mbali nataka nimvute aje karibu na mimi kwa kupatana vitu fulani fulani. Napatana na mwanafunzi kwamba itakapofika saa 4:30 nitaingia darasani nikufundishe somo hili. Ni patano, ni agano, tumepatana. Vinginevyo mwanafunzi atabakia kule bwenini na mwalimu atabakia kule ofisini kwake. Lakini kwa sababu ya kutaka kuleta huo ukaribu wa watu wawili, lazima kuwe na mapatano kwa njia ya agano. Na ile agano sasa ndilo ambalo pia linafanya Mungu ambaye ni mkuu sana asogeleane au kuwe na angalau na ukaribu ambao atakuwa na huyu kiumbe ambaye amemuumba. Agano la kwanza kabisa ambalo lilifanywa na mwanadamu lilikuwa ni agano la matendo au tunaliita agano la utendaji, agano la masharti. Lina tafsiri, lina maana nyingi katika Kiswahili. Agano la matendo, agano la kazi au agano la kutenda jambo fulani, agano la masharti, ambamo maisha ya milele yaliahidiwa kwa Adam na ndani ya uzao wake kwa hali ya utii kamilifu wa kibinafsi. Naita personal obedience. Yaani yeye mwenyewe huyu mwanadamu amepatana na Mungu kwamba sasa ili nikae karibu na wewe mwanadamu, Na kuomba utekeleze 1, 2, 3. Na kitu ambacho nilimwagiza ni kitu rahisi sana kwake. Usile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo tu. Yaani ingeweza kukamilisha hiyo, hilo ni agano. Sasa ili mimi Mungu niwe karibu na wewe mwanadamu, tii sheria zote, tii maagizo ambayo nimekuambia, usivunje agano ambalo nimekuambia tafadhali, ili kwamba niendelee kukaa karibu na wewe pia hapo bustanini, tuongee kwa pamoja na nikueleze mambo mbalimbali ambayo yanahusu milele. Kumbuka pale tu mwanadamu aliposhindwa akaanguka, akala tunda ambalo alikatazwa, ndio pale tuliambiwa sheria ikaingia. Kwa hiyo ile agano la kwanza ilikuwa na binafsi kabisa ambalo Mungu aliingia nalo pale bustanini akimwagiza. Na tunaambiwa kwamba kwa anguko la mwanadamu ambao tumelizungumzia pale mwanzo katika sura iliyopita, kwa anguko la mwanadamu alikuwa ameshindwa kuyafikiria maisha ya uzima, anguko ambalo lilitokea, ikampendeza Bwana kufanya tena agano la pili, kwa sababu sasa nimemuumba mwanadamu, sikumuumba ili kwamba apotee, sikumuumba ili kwamba nisiwe na uhusiano na yeye, ila nimemuumba ili kwamba niwe na yeye kwa uzima. Sasa ameshindwa, sasa ameshindwa kufikiria uzima, nimfanyeje? Tupe ndio
Mwalimu, samahani kidogo, nilikuwa naomba unisaidie kabla tujaenda mbele. Ile Mwanzo 3 mstari wa 7 inayosema wakafunguliwa macho yao wakajiona wako uchi, kidogo inanitatiza sana, labda ungenisaidia hapo, na ina maana gani?
ndio
Funguliwa macho.
walipata kujielewa, kwa sababu aliandika kwamba siku utakapokula utajua mema na mabaya. Kwa hiyo ule ujuzi wa mema na mabaya walipata ujuzi wa mema na mabaya, kwamba akajielewa kabisa kwamba ule uchi ambao walikuwa nao, kwamba walikuwa of course na uchi ambao una kule literal, tuingie kwenye literal kabisa, achilia mbali mambo ya sura ya picha kwamba na nini, wakajiona kwamba wako pale wafahamu wa Mungu, lakini katika hali ya kwanza kabisa ambayo ya uwepo wao kabisa, walipojiona kabisa kwamba kumbe kile ambacho Mungu alisema kwamba tutakijua sasa tunakijua. Kumbe ile asili ya dhambi ambayo Mungu alisema kwamba itaonekana ndani yetu, sasa tumeiona ndani yetu. Kwa hiyo kwa kitu ambacho inaita nini? Experiential knowledge. Kwa hiyo katika hali ya kutambua, wakatambua sasa kwamba kumbe sisi ni watu ambao ni wabaya, ni wakosefu. Kumbe tuna hii aibu ya dhambi ndani yetu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, dhambi ilionekana ndani ya mwanadamu. Adamu alitambua kabisa kwamba sasa tumeshamkosea Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba ile asili ya dhambi ikaonekana katikati yao. Kwa hiyo katika ile kawaida kabisa tunasema kwamba pia ni uchi wa kawaida kabisa, literal, very literal, kwamba kabla ya hapo kulikuwa hamna asili ya dhambi. Kwa hiyo kulikuwa hamna aibu ambayo kuna katikati yao. Yaani baada ya hapo, na ndio maana tunaambiwa kwamba alijaribu kujificha ile aibu. Aibu akajaribu kuificha kwa kushona majani. Yaani huwezi kuficha aibu ya dhambi kwa kushona majani. Sababu majani baada ya muda yanakauka. Kwa hiyo mimi nachukulia asili ya dhambi pale kwamba ni jambo la msingi sana, kwamba walifunuliwa macho yao wakajitambua kwamba wameshamkosea Mungu. Aibu ya dhambi ikaendelea kuwa ndani yao, na wakajitambua kabisa kwamba kwa kweli we are now naked. Tuko wazi mbele ya Mungu, hakuna jambo ambalo tulificha tena. Ndio tulijua kwamba labda tulificha Mungu, lakini hatuwezi kumficha mtu mwingine. Kwa hiyo kuchukulia asili ya dhambi ya uchi kabisa literal, uchi literal na uchi literal na mahali pale, lakini chukulia zaidi kwamba hali ya dhambi ilifunuliwa ndani yao na uwepo wao ukawa katika hali ya kutambua kwamba tumemkosea Mungu. Lakini pia ina apply katika uchi wa kawaida kabisa, hali ya uwazi kabisa kwamba kila kitu kinakuwa wazi. Dhambi ni aibu. Dhambi ni aibu ambayo itafunua hata mambo mengine ambayo yako ndani yako. Unapomkosea Mungu, aibu yako inakuwa iko wazi. Unapomkosea Mungu ni kama vile umejifunua, uko wazi. Ile asili ambayo iko ndani yako inaonekana na kila mtu anatambua. Aya, kumbe fulani anakuwa mbaya hivi. Aya, kumbe Unaweza kujaribu kujificha katika ile tunayosema kujitetea kwa sababu fulani nifanye, kwa sababu haiwezi kukuvalisha vazi la kukuondolea aibu. Bado utabakia kuwa katika aibu, aibu ya uchi, kwa sababu ya dhambi ambayo umeitenda itaendelea kufunua ile aibu ambayo itakuwa inaonekana ndani yako. Okay, kwa niishie mahali pale, kwa maisha pia.
Pia tutakapokutana kipindi kijacho, Mungu akipenda, Yesu akichelewa kurudi, tutaanzia sura ya 7 katika mambo ya agano la Mungu. Katika maagano, nafikiri tumeshasoma maagano katika masomo mengine, lakini pia tutasoma maagano katika somo hili la Westminster ili kwamba tupate kuunganisha, tupate kuendelea wote kwa pamoja. Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho cha kusoma ukiri wa imani. Na katika ukiri wa imani inaonyesha yale yote ambayo tunayaamini. Mengine inawezekana tukapishana katika mafundisho kutokana na taratibu ambazo tumetokea za nyuma tulikotokea, lakini tunarudishwa na ukweli mmoja tu kwamba tuna neno la Mungu ambao ni msingi wetu wote unaotuunganisha wote. Na tujalie kwamba pale ambapo tunashindwa kujibu maswali ya wanafunzi vizuri, watupe hekima na maarifa kutoka juu, na Roho Mtakatifu akiwe mwalimu mzuri, ili akapate kutupa uelewa mzuri ambao utatufanya tuweze kuyajibu maswali vizuri, na zaidi sana tukapate kuwa na uelewa mzuri. Tunakushukuru kwa wanafunzi katika kuwapa uelewa, lakini zaidi sana kwa vipindi vilivyoko mbele yao wapate kuwafanya pia wapate kuelewa vipindi vilivyoko mbele yao. Zaidi sana Mfalme Baba mbinguni ukapate kutufanya tukiwa ni wanafunzi wa neno la Mungu kweli kweli. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.